Katu. Tuko hapa leo, kawaida yetu kama ilivyo ada, huwa tunakuja hapa katika uwanja wetu wa Jacaranda ambaye ni maeneo mazuri. Wananchi hapa huwa wanachangamka, kuna mpira, kuna nini, kuna vitu nyingi sana zinatembea hapa, vitu ya kusaidia umma. Na hapa ukiangalia kule kuna mpira, watu wanacheza mpira, na sisi tuko hapa kupatia watu chakula cha kiroho, chakula cha kiroho yani. Sasa leo ni siku ya holiday, ni ile ilikuwa inaitwa Jamhuri Day, na mimi naitwa Hassan, sijui unaitwaje wewe?
Mimi naitwa Stanley.
Stanley. Stanley. Nimekuuliza kama unaenda kula Christmas ukaniambia
Ndiyo, hiyo ni desturi yetu kama Wakristo.
desturi. Ongea tu.
Lazima tusherehekee wakati Yesu Kristo mwana wa Mungu alipozaliwa.
Sauti ongeza kidogo.
Sauti ongeza, wewe ni kijana. Sauti unajua iko. Wewe mtu umekula ugali uko sawa. Hata siku ile nani alifanya?
Tunaamini mwana wa Mungu alizaliwa. So lazima tusherehekee kama Wakristo.
Na wewe personally umeshaifanya research ukajua Yesu alizaliwa tarehe 25? Wewe kama wewe.
Pana, unajua kitu unazaliwa ikiwa hapo, hauwezi nini na hauwezi pingana nayo. Juu kama wakubwa wakubwa kuliko ulipata kwa anafanya hivyo, pia utafuata tu mwenendo.
Oh, wewe ukikuta kitu kinaendelea, umezaliwa na umekuta kitu kinaendelea, eh? Na wewe unaendelea tu. Si ndio?
Hiyo ndo kawaida sasa. Kaa
Na sasa kwa mfano umetoka pengine umezaliwa kwa familia ukakuta baba yako ni mchawi, utaendelea na uchawi?
hiyo huwezi endelea nayo. Mjua,
Kwa nini huwezi endelea naye? Na unasema ukizaliwa ukute kitu yoyote unaweza endelea naye.
okay, mjua watu wana grow, sema hivyo. So kuna ile point pia una kigrow unaona hii kitu ni kibaya, huwezi kifuata.
Kibaya.
Lakini mi kwa upande wangu kwa Kristo bado sijapatana na kitu mbaya.
Okay, asante sana. Lakini hii Krismasi wewe umeniambia hujaifanya research ujue kama iko ama hakuna.
Hiyo sijafanya.
Na unaonaje Biblia ikisema iko? Tuiulize Biblia. Wewe unasoma kitabu gani? Korani ama Biblia?
Biblia
Unasoma Biblia.
Karibu Sheikh.
Unaonaje tuulize Biblia kama Krismasi iko?
hamna neno.
Uko sawa? Tukiuliza. Okay, asante sana. Kwa sababu ile holiday ambazo nimeona katika Biblia ni holiday mbili. Holiday ya kuzaliwa kwake Herode, na katika kitabu cha Mwanzo kuna holiday nyingine ya mfalme mmoja alikuwa upande ya Iraki huko, Babylonian. Ilikuwa ni holiday yake. Kusoma Mwanzo nafikiri 40 aya 20. Lakini ya kuzaliwa kwa Yesu, mtoto anazaliwa na miaka ngapi?
Mtoto
Mwezi ngapi?
Na mtoto kuzaliwa miezi ngapi?
Mwezi ngapi?
miezi 9.
Miezi 9. Ali, naomba unisomee kwanza Luka 1:26 tuangalie, alafu tutakuja huko mbele tujue Krismasi ilitoka wapi.
1:26. Mambo ni ya Luka inasema. Mambo ya Luka 1:26. Hai, ndio hii babu. Ni Biblia ya kwenu eh. Hii hatusomangi msikitini, tunasomanga hapa barabarani. Unaona ni Biblia. Hii ni Luka mtakatifu 1 aya 26. Mwezi wa sita, malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Naam.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyopewa neema, Bwana yupo pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake. Akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu.
Kwa hivyo Mariamu ile ya mzae Yesu alipata mimba mwezi wa ngapi? Mwezi wa ngapi? Mwezi wa sita.
Mwezi wa sita.
Mwezi wa sita, sio?
Kumalizia kweli. Unajua kuna penye umesema
Ngoja nirudie.
Nauliza Mariamu hajaelewa.
Hajaelewa, ngoja nirudie. Mwezi wa sita, mwezi wa sita, malaika Gabriel alitumwa na Mungu.
Tulia baka hapo. Kwa hivyo malaika alileta ujumbe mwezi wa ngapi?
6.
Wa sita.
Kama ameleta ujumbe wa mwezi wa sita, Mariamu atazaa mwezi gani? Hebu ongeza miezi 9.
Mwezi wa tatu hapo.
Eh?
Tatu hapo.
Kabisa mwezi wa tatu hapo.
Mwezi wa tatu hapo.
Asante sana.
Kwa hivyo kuzaliwa kwa Yesu ni kuanzia mwezi wa tatu hapo kufikia wengine uchelewa kidogo mwezi wa 4, sio? Sivyo, sio? Lakini uliambiwa ya kwamba tarehe 25 ndio Yesu alifanyaje?
Azaliwa.
Alizaliwa
Alizaliwa. Sawa. Lakini umeshaiona maandiko yoyote katika Biblia inasema Yesu alizaliwa tarehe 25?
mwezi wa 12.
Bado.
Hajawahi ona. Sasa mimi ile kitu nimeona katika Biblia ndio hiki, Yeremia 52:31.
52:31 inasema.
Hiyo ndio nimeshaiona.
Angalia 52 ndio hii, 31 ndio hii hapa.
Jeremia.
Hata ikawa katika mwaka wa 37
The year was that 7 AD.
wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12
Ilikuwa ni Disemba mwezi wa 12.
siku ya 25
Tena ilikuwa 25th. Sio 25th ndio mnaendaga?
ya mwezi, Evil Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akaminua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
Hivyo Merodaki. Kumbe kwa mujibu wa Biblia, aliyepatikana ametolewa gerezani alitolewa mwezi wa 12 Disemba the year 37. Alikuwa ni mfalme wa Wayahudi, alikuwa ameshikwa mateka wakapelekwa kule Babylonians, Akatolewa jela, akatolewa tarehe 20 na ngapi?
25.
Kumbe wewe unasherehekea huo mfungwa kutoka wapi?
Jela.
Gerezani.
Sio kuzaliwa kwa nani?
Kwa Yesu.
Basi.
Umenielewa sasa?
Nikuelewa.
Hiyo ni kweli ama nadanganya? Mimi hiyo ndio maandiko inapatikana.
Hii ni Biblia.
Hiyo ndio inapatikana. Kwa hivyo tunaona ya kwamba aliyetolewa gerezani tarehe 25 alikuwa ni mfungwa, si kuzaliwa kwa Yesu, kwa sababu Yesu mimba yake imepatikana mwezi wa 6, ukiongeza miezi 9 inakuja mwezi wa 3.
Tusherekee sikukuu gani sasa?
Unaona sasa? Umeelewa? Tumeelewana mpaka hapo?
Tumeelewana, tuko sawa.
Sasa wewe miaka yote umekula hiyo unachinja kuku bure, Bila kuuliza. Unajua acha nikwambie kitu, kusaidia kitu moja. Naona sisi Waislamu msikitini huwezi kuja tuambie hii ni kitu fulani mpaka tuchunguze tuone kweli. Hata imamu akikuja mbele yetu tunamsikiza, akienda kombo kidogo tunamuuliza Sheikh, unainua mkono namwambia Sheikh, lakini hiyo kitu unatueleza umepata kwa kitabu, ni Mungu amesema, ni nabii amesema, ama ni pengine ni maneno yako? Akiwa ni maneno yake, hiyo tunaweka kando, tunachukua ya Mungu na nabii. Lakini nyinyi kwenye hamuulizagi maswali, mnakubaliwa kuuliza maswali?
Unakubaliwa lakini vigumu kuuliza.
Si unaona ni vingumu kuuliza, si unaona? Ni ngumu kuuliza kwa sababu ukianza kuuliza utaambiwa uko na wewe umelete pepo hapa. Unaona, si ndio hivyo utaambiwa umelete pepo ya kuuliza maswali. Sisi tunauliza kwetu. Kwetu huwezi kuja utuambie tu kitu tu tukubali blindly. We have to ask.
Na usipouliza utajua kweli.
Usipouliza hutajua. Sasa unaona ulikuwa unasherehekea Krismasi na huku unajua ni nini. Lakini leo umejua.
Na nimejua.
Umejua. Sasa mwaka huu utasherehekea. Na Biblia imesema ni mwizi alitolewa gerezani.
Inakuja siku chache baadaye. Inakuja.
Bado siku kidogo tu.
Inakuja.
Unajua kanisa wa Seventh Day Adventist?
Najua.
Seventh Day Adventist hawasherehekei Krismasi. Unajua hivyo?
Najua.
Watu wa kanisa wa Seventh Day Adventist wanajua Krismasi hakuna, hawasherehekei. Na bado kuna madhehebu mengine pia Wakristo wengine hawasherehekei, wanajua, wameshasoma wakaona hakuna kitu kama hiyo. Yesu hakuzaliwa tarehe 25. Hii ni maneno ya kwanza. Wacha nikupe historia kidogo. Krismasi ya kwanza ilianzia katika mji wa Rome wakati ya mfalme alikuwa anaitwa Constantine Augustus alipokuwa ameshatawazwa kuwa mfalme. Na Christmas ya kwanza duniani imesherehekewa mwaka wa 336 AD katika mji wa Rome. That is the first Christmas. Haikusherehekewa kule Palestina. Kwa kama Yesu alizaliwa tarehe 25, si hata Wayahudi walikuwa wanasherehekea.
Kabisa.
Ukiona hata wakati ya hiyo tarehe 25, wale ni wale Wakristo wako kule Israeli ndio huwa wanasherehekea, kama wale nini Wapalestina wale Wakristo, Kwa sababu pale ile kanisa ile kubwa pale inaitwa the Church of Nazarene, Na wengi wao ni wale Wapalestina ambao ni Wakristo, ndio wanasherehekea Christmas wakati ya inafika.
Kwa hivyo uangalie sikukuu. Sikukuu ukitaka kujua, unajua ile sikukuu utasherehekea. Unajua sikukuu gani unafaa kusherehekea?
Mimi niko najua tu ni hiyo Christmas, lakini sasa nimeelewa.
Na wewe kwanza, kabla sijaenda sana, unasoma Biblia kweli mzuri? Unafanyaga wewe, wacha kusomewa. Wewe unafanyaga research wewe mwenyewe.
Ah, kabisa. Unaweza uliza swali.
Kabisa.
Yeah.
Hebu nione kama unajua hii 16:14 Kumbukumbu la Taurati.
Unaangalia angalia kama 16:14 Kumbukumbu la Taurati inasema.
Taurati si unajua? Kumbukumbu. Si unaijua?
Haya, angalia hapo sasa kama kweli unasomanga.
Eh? Nataka muonyeshe tu aone kabisa.
16:14 Kumbukumbu la Taurati.
Angalia hapo, nataka uangalie hapo, asije akawa anasoma mambo yake.
Angalia hapa. 16 ndio hii, 14 inaanzia hapa.
14. Inasemaje? Ehe.
Nawe utafurahia katika idi yako,
Eh. Wewe na nani? Eh.
wewe na mwanao na binti yako na watumwa wako na mjakazi wako na Mlawi na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe walio ndani ya mlango yako.
Na wageni na Walawi, tulia hapo. Ehe. Eh. Ehe. Kumbe unaambiwa Musa anasema utafurahi katika sikukuu gani?
Idi yako ya mwenyewe.
Hebu angalia, nataka uangalie imeandikwa Idi ama haijaandikwa.
Idi ndio hii bana. Idi ndio hii Idi.
Unajua sisi hatujaandika, sisi hii tulipewa tu, eh?
Imeandikwa.
Imeandikwa.
Ah.
Na wale walikuwa wameandika walikuwa wameongozwa na roho wa nani?
Wa Bwana.
Wakatafsiri kutoka kwa Kiingereza wakaweka kwa Kiswahili, wakasema usherekee nini?
Idi.
Na Idi ni sikukuu ya watu gani?
Waislamu.
Eh?
Waislamu.
Kumbe sisi ndio tunafuata kitabu gani?
Biblia.
Wewe ufuati?
Oh, Fadhi hata ongezee ingine Hosea.
Eh? Tena imewekwa mara mbili katika Biblia, kitabu cha Hosea 9:5.
Mara mbili. 9:5 mambo ya Hosea.
Eh?
Angalia hapo.
Someni hii kitu, kila siku tunawaambia someni hii kitu, someni wewe chukua kitabu wenyewe ujisomee.
Usome.
Wacha kusomewa na mtu. Wewe mwenyewe uko, wewe ni mtu mzima, akili zako zinafanya kazi, ziko sawa, Mungu amekupa akili mzuri. Hebu soma pole pole, unafanya research yako. Utapata mambo mengi ambayo hujui.
Angalia. Hii ni mambo ya Hosea 9 aya ya 5 inasema, mtafanya nini? Mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi na katika siku ya karamu ya Bwana?
Ehe. Kumbe Idi ni karamu ya nani?
Bwana.
Na hiyo karamu ni watu gani wanafanya?
Waislamu.
Waislamu. Lakini wewe umeweka ka?
Kando.
Ah, changamuka changamuka bwana.
Sasa changamka sasa. Sasa uliza swali.
Changamuka. Sasa una swali lingine unataka kuuliza? Mimi najua swali sasa zimeingia sasa kwa sababu umeona mambo imekuwa mengine. Sisi tuko na mambo mengi sana tunafanyaga na nyinyi hamfanyi. Na niona tukikija hapo kwa muhadhara tunawaambiaga mtuulize maswali kuhusiana na sisi Waislamu. Kwa nini mnafanya hivi? Kwa nini hii tunaonaga mnafanya hivi? Hii kitu mnafanyaga kitu kibaya. Mnatuuliza vitu kama hiyo mnajua. Msipotuuliza hamtajua. Eh? Ndio naona tuko kiwanjani. Utuulize swali kuhusiana na Uislamu. Tukueleze. Wewe unajua Uislamu kweli? Ama unaonaga tu amevaa kanzu kama mimi?
Ni kweli naonanga tu, sijai nini, ah, sijai nini, sijaifuatilia.
Unaonaga tu. Eh? Eh.
Unajua.
Wacha nikupe moja ndio nikuwe at least ndio upate swali mzuri. Sisi Waislamu tukikufa huwa tunazikwa, hatukalishwi. Kama mtu amekufa na hajakufia hospitali, pengine amekufia nyumbani na ni ugonjwa tu wa kawaida, mtaenda muarifu ile serikali. Kama kuna chifu uende ueleze kuna mtu amekufa, atakuja waangalie, kama iangaliwe, kama si mambo ambayo inahusiana na pengine mambo ya postmortem na vitu kama hiyo, mnachukua mnapewa mwili yako mnaenda kuzika. Siku hiyo hatungojei ate mpaka kesho. Lakini nyinyi mtu alikufa mnafanyaga aje?
Hapo bako uongoje.
Ngojee nini?
Sio kupanga nini, panga venye mazishi ni nini.
Ehe.
Ah, tafuta maybe mhubiri, alikuwa kanisa gani, unaona?
Ehe. Eh.
Kama hizo. Sasa inachukua kitu kama maybe
Mwezi moja.
haifiki mwezi mmoja. Kitu kama 3 weeks hapo.
3 weeks. Na kwa mujibu wa Biblia, Biblia inasema mtu akikufa azikwe namna gani? Umeshapitia hapo?
Sasa mimi naelewa juu nimeambiwa kwa Biblia kila mtu ni matope ama.
Eh?
So
Sawa, kila mtu ni matope, hata mimi ni matope. Lakini je, si kuna sheria yake Mungu ameweka? Kwani hakuna kitu Mungu aliyoacha? Eh? Si kuna sheria yake?
kuna sheria pia.
Kuna sheria pia. Umeshaisikiza?
Bado.
Sasa wacha ujue leo. Ama namna gani? Eh? Matendo ya Mitume 5:5. Sikiza vile watu walikuwa wanazikwa.
Angalia hapo. Hii ni Matendo ya Mtume 5 aya ya 5. Na ndio hii Matendo ya Mtume, sawa? Inasema hivi, Anania Aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, sio sanduku, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
Kumbe Anania alipokufa hawakungojea. Walikuja vijana. Ndio unaona kwetu wanawake hawaendi kuzika. Wanaenda kuzika ni wanaume. Kwa sababu gani wanawake hawaendi kuzika? Kwa sababu ilikuwa ni desturi tangu wakati ya manabii, kwa sababu wanawake roho yao iko nyepesi. Wanapiga nduru, wanalia, wengine wanajiangusha chini, mpaka wengine wanakufuru. Kukufuru unajua ni kufanya nini? Unasikia anasema sasa umeenda umetuacha na nani?
Umeniachia nani?
Sasa hiyo ni kukufuru, kwa sababu hata akienda, kwani hakuna yule alikuumba? Si yuko Mungu yule alikuumba? Ameenda sawa, lakini Mungu yuko. Mungu yuko, atakuwa ataangalia. Ni wangapi wazazi wamekufa wameacha watoto na watoto wakaangaliwa na watu wengine? Sasa hiyo ndio tumekataza katika wanawake kwenda pale, kwa sababu wana disturb ile maiti
Mazishi,
kuzika, kwa sababu mwingine anaweza kuja, hata kuna wengine wameshaanguka mpaka shimo, hata wazikwe na yeye. Tumeshaonaga vitu kama hiyo, hata unataka mzikwe na yeye. Unaona vitu kama hiyo. Sasa wanawake sisi tukubali waende wakazike, lakini wabaki kule nyumbani waomboleze kule na wale wanawake wengine. Unaona? Lakini kuja kaburini kuangalia kaburi ya bwana yake ama ya mtoto wake hawajakatazwa. Lakini katika pale kuzika ni wanaume peke yake. Na tena kwetu tunazikwa na sanda. Sawa? Tunazikwa na nini?
Sanda.
Sanda. Wewe unazika na nini?
Sana mara mingi ni masuti, ni kaa viatu, kila kitu tu.
Suti, viatu na kila kitu.
socks, kila kitu eh?
Hii mambo ya sanduku, Kwa research yako wewe mwenyewe, ilitoka wapi ya kuzika mtu na sanduku?
Saa
Kwa sababu hakuna nabii yeyote alizikwa na sanduku.
sasa nilikuwa nimekuambia tulizipata hapo pia sisi.
Ngoja kidogo, tunakuja tu mtu moja moja tu swali lake tu.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Tulizipata, unajua hizo vitu tulipata hapo.
Pole pole tu.
So unajua huwezi nini nayo.
Kunguru
Hizo tulipata kwa nafanya hivyo. So unajua pia huwezi nini nayo.
Si unasikia alizikwa na saa?
Sana nimesikia.
Sanda ni nini? Ni kitambaa nyeupe, kitambaa ile nyeupe, kwa sababu hakuna mazishi duniani ambayo iko cheap kuliko mazishi ya Waislamu. And it doesn't matter wewe ni president katika Uislamu, wewe ni president, wewe ni Muislamu na wewe ni president ama ni governor ama uko mkubwa gani hata wa jeshi. Ikifika wakati ya kukufa, pahali hiyo kitambaa wewe ni unafungwa na hiyo kitambaa. Na makaburi ni yale yale tu, unaenda kuwekwa kwa wale wenzako. Hakuna special treatment. Wote mnachukuliwa hali moja. Mnazikwa pahali moja. Lakini sasa nyinyi mko tofauti kidogo. Mtu akikufa, mtu amekufa, wewe unakuja unasema mimi nitanunua suti ya 30,000. Ule mwingine anasema nitanunua sanduku ya 250. Na Saidi alikuwa hai, hujai mnunulia hata underwear. Alikuwa hai na ni ndugu yako, hujai msaidia hata pengine apeleke watoto nini, watoto shule. Sasa hii pesa yote unapeleka huko chini na kuliwa na mchanga. Ukitaka kusaidia mtu, msaidie akiwa hai.
ingesaidia watoto.
Usiseme unasaidia mtu wakati amekufa. Maiti hawakuli pesa na maiti hawasikii. Kwa hivyo kama ni ndugu yako msaidie akiwa hai, kama ni mama yako msaidie akiwa hai, kama ni ndugu yako msaidie akiwa hai, kama ni rafiki yako unataka kumsaidia, msaidie akiwa hai. Hata kumvalisha nguo ya laki ngapi, yote inakuliwa wapi? Ndio unaona wizi wengine wanajuaga, hapa jamaa amezikwa, huyu ni mwenye pesa. Usiku wanakuja, wanatoa ile sanduku, wanang'oa ile nguo, wanang'oa kile kitu na ile saa. Tena siku hizi watu wanazikwa na saa. Na baba 50. Anawekewa airtime ya 50 atakaongea na Mungu huko. Watu wana vituko sahihi sana. Kwa hivyo mazishi yetu iko rahisi. Hakuna gharama. Sasa hii mtu akikufa kwenyu mnatumia 200,000, 300,000. Muislamu atumia hata 10,000 kuzika. Hatumii. Na tena kama tuseme kwa mfano, tuseme kwenyu ni kama Kisumu. Na wewe ni Muislamu. Na watu wewe ulikuwa umeandika will. Katika Uislamu tunakubaliwa uandike will. Mimi nikikufa nipelekeni nyumbani kwetu. Unasikia? Huyo mtu wa Uislamu atamchukua huyo mtu, watampeleka mpaka kwao nyumbani, watamzika pale, watakuja watamzika pale, familia yao wakiwa pale. Si ndio namna hiyo? Kwa hivyo si ati ni masi uzikwe ati pahali huko. Hapana, kama uliandika Ukasema mimi nikikufa msinizike hapa Nairobi, nipelekeni kwetu Murang'a, sijui Turkana, sijui Mombasa, utapelekwa tu. Sasa sisi tunakuwaga hivyo. Sisi maiti na maiti sisi hatuoshei na watu. Eh? Maiti sisi Waislamu ndio tunajioshea. Lakini nyinyi maiti yenu mnaenda kuachia watu wa mochari, si ndio?
Hiyo ni obvious.
Hata mama yako na ni mama yako mzazi anaenda, vijana ndio tuko huko tumetoka university, ndio anaenda kufunua mama yako nguo ati amuoshe. Hiyo ni kweli, ni haki kweli, ni haki hiyo?
Ni haki kweli?
Si haki.
Si haki. Sisi kwetu Muislamu kama ni mwanamke anaoshwa na wanawake. Eh? Wanawake wenzake. Mwanaume na wanaume wenzake. Hakuna pahali utaona uchi wa mtu ati wa bibi fulani ama mke wako. Ati aende kule, anaenda kutolewa nguo kule mochari na watu wengine wanamwangalia vile alivyo. Sisi katika Uislamu tuko hivyo. Umeelewa mpaka hapo?
Naelewa, naelewa.
Eh? Mpaka hapo iko sawa. Nafikiri mpaka hapo umeanza ku understand. Ngoja kwanza tuingie sasa pande hii kidogo. Wewe kuja pande hii nani aulize swali lako. Swali lako unaye? Haya.
Maswali akosi, mpe huyu.
Wakosagi huyu ni mtu wetu.
Akosi swali.
Wakosagi. Mimi naitwa Hassan, sijui wewe na wewe.
Anaitwa Boniface Wanyonyi.
Wanyonyi. Karibu sana Wanyonyi katika kuuliza Waislamu maswali. Sijui leo umetupangia swali gani? Na usiniulize swali nzito sana ya Kiislamu nisije nikashindwa na kukujibu.
Mimi nilikuwa nauliza tu hii swali kama sisi Wakristo kila nini mwezi ikielekea kuisha tunaenda kutoa fungu la kumi. Nilikuwa nauliza pia nyinyi Waislamu kuna fungu la kumi?
Katika Uislamu hakuna fungu la kumi.
Kuna zaka.
Sisi hatutoi fungu la kumi. Ile kitu tunatoaga ni kitu inaitwa zaka. Na zaka inatolewa mara moja kwa mwaka. Mara moja kwa mwaka. Katika mali yako ukishafanya mwaka ikishaisha, ile mali yako umesasanya, umetoa hasara zako na nini, faida ile inabaki. Kwa mfano umebaki na milioni 1. Hiyo milioni 1 utatoa 2.5%. Hiyo ndio inaitwa zaka. Hiyo unatafuta mtu ambaye hajiwezi, unampatia na yeye pia aweze kujiinua kimaisha. Hivyo ndivyo tunafanya. Zaka ni mara moja kwa mwaka. Unasikia? Lakini sadaka ni saa yoyote. Sadaka naweza toa wakati yoyote. Mtu anaweza kuja niambie Sheikh, sijakula lunch. Kama niko na 100 ama 200 nitampatia. Hiyo sadaka unaweza toa anytime. Hiyo haina limit. Anytime unaweza toa sadaka. Sasa sijui kwenyu na kwetu sana sana sadaka kuna vile Mungu ametuambia sadaka ni ya kina nani. Korani 9:60. Sikia vile kwetu vile tunaenda. Kwa hivyo zaka kwetu ni mara moja kwa mwaka tunatoa zaka. Sisi hatutoagi fungu la kumi katika mali yetu.
Tena inaanza na sadaka 9.
Angalia hapo.
Inaitwa Suratul Tauba 9:60. Sadaka. Sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
Kwetu sadaka inapewa masikini na mafakiri. Ukisikia fakiri ni yule mtu ambaye hana kitu, hana wale tunasemaga hana mbele, hana nyuma. Hata hajui leo atakula nini, hajui kama atakula ama atalala hivyo hivyo, huyo ni fakiri. Unaona? Tukitoa sadaka yetu lazima ikuliwe na maskini. Si mimi shekhe uniletee mimi. Ati uniletee mimi. Kwani mimi ni kiwete? Siwezi fanya kazi?
Ama imamu wa msikiti umpelekee, hakuna kitu kama hiyo.
Ama utoke hapa sasa niende kwa imamu kwa msikiti nimwambie imamu, shika hii sadaka ya ngiri mbili.
Ai.
Hiyo ni makosa. Unafaa kutafuta ule mtu aliyo chini yako ule maskini. Kama wewe uko na gari, mwangaliage ule mtu wa nduthi.
Hana gari.
Ule hana gari yako chini yako. Mtu wa nduthi naye angalia mtu wa baiskeli, na baiskeli ambaye angalia ule mtu mwingine ambaye hana kitu. Hivyo ndivyo tunafanya. Na kwenyu mnafanya namna gani? Alafu ngoja kwanza, umesema fungu la kumi. Hii fungu la kumi imeandikwa wapi katika Biblia watu watoe fungu la kumi?
Imeandikwa wapi kwa Biblia? Asante sana.
Wenyewe anasema Malachi 3:10 Biblia
Soma hiyo
Lete, lete, lete.
soma tu, hakuna shida.
Alafu iseme, alafu ile iseme fungu la kumi
Haya, wacha tuone hiyo fungu la kumi.
nasema leteni zaka.
Haya, sawa, ngoja kidogo.
Malaki inasema zaka sio fungu la kumi. Zaka. Yote iko.
Haya, wacha tuone tu, hakuna shida.
Asante sana.
Najua ni vizuri tunafundishana.
Malaki. Haya.
Ni kufundishana tu.
Nikufundishana tu. Haya hii ndio Malaki 3:10. Haya, iseme fungu la 10 . Haya.
Leteni zaka. Ni zaka ujue, sio fungu la kumi. Leteni zaka.
Tena imeambiwa ni zaka, si fungu la kumi. Zaka, leteni zaka.
Fungu la kumi is about
Ngoja kidogo, utakuja hapo unieleze, utakuja hapo kama utamsaidia, utaelezea watu ndio watu wajue kabisa.
Hapana. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Kuwa na chakula pale ndio mtu yote ambaye ni maskini akija pale anapata. Unanielewa? Unanielewa? Ama ni fungu la kumi? Hiyo ni fungu la kumi.
Hiyo ni fungu la kumi. Juu wanasema leteni kamili. Ingekuwa kama ni kuleta tu angesema ulete kiwango chochote, lakini wamesema leteni kamili. Ulete kiwango sawa kulingana na yale mapato yako.
Wamelete zaka. Wewe unajua maana ya zaka? Sisi ni Wakenya, ni Waswahili, tunajua zaka ni nini.
Zaka ni kama matoleo.
Katika Kiswahili matoleo ya nini?
zaka ni matoleo kwa kile kusanya wewe.
For how long?
Oh.
Mungu mwenye amekubariki yeye.
Ngapi?
Ukihesabu ujue ya Mungu ni ngapi, na ndio hiyo 10% hiyo. Ulete.
10% imeandikwa, usiongeze kitu ambaye hakuna. Pale haijaandikwa, pale haijaandikwa fungu la kumi. Na ndio unaona mnanyakuliwa pesa zenyu. Kila saa mnanyakuliwa pesa zenyu. Wapi imeandikwa fungu la kumi mtu achukue kwako? Unamkumbuka Yesu?
Namkumbuka vizuri.
Yesu alikaa hapa duniani.
Nimesema unatoa 10%.
Ngoja yeye, tulia, tulia, tulia. Ngoja kidogo, mjomba, mjomba, tulia kwanza.
Kidogo tafadhali.
Nikimaliza na huyu tutakuja tu. Tuko hapa, hakuna pahali tunaenda. Na leo tunakuja kila siku hapa. Na sasa huyu tukimalizana na yeye utakuja hapa. Unataka kusaidia huyu? Unataka kusaidia?
Unataka usaidizi?
Yeah.
Haya, amesema haya njoo.
Utatoka na yeye akuja. Sasa njoo sasa.
Haya, ingia sasa.
Mimi nasoma, mimi nasoma, mimi nasoma.
Akuje tu akae, hatujamfukuza.
Hata wewe ukitaka kuja.
Hajafukuzwa. Hata wewe ukitaka.
Hata wewe ukitaka kuja.
Hata ukitaka, hata ukitaka.
Hata wewe ukitaka.
Haya, sawa sawa.
Hata wewe ukitaka kuja.
Hamna neno, hamna neno. Sasa wewe unasema fungu la kumi. Sawa? Kwanza unaitwa nani? Mimi naitwa Hassan na wewe?
Wa alaykum salam Sheikh.
Naitwa Oscar.
Salam salam, alhamdulillah, mashallah, alhamdulillah.
Oscar. Asante sana. Oscar, unamjua Yesu?
Ndiyo,
Yesu amekaa hapa duniani miaka 33, sawa?
ni kweli.
Kuna pahali aliambia watu wachukue nini fungu la kumi, na kuna pahali wanafunzi wake walichukua fungu la kumi.
Yesu alisema
Na unasema andiko watu wanajua.
Tunatoka kwa Biblia.
Mimi nitatoa na wewe ukisema kitu unaleta ushahidi ili watu waweze kuunderstand. Usije ikawa ni propaganda tunaongea hapa, tunadanganya watu hapa, tukitoka hapa watu hata watu hawana faida. Kwa hivyo ukisema kitu unasema someni aya fulani, Yesu alisema, unasema Yesu alisema, haya nataka pahali alisema.
ile kitu mimi nilisoma iliandikwa na Biblia, kwa Biblia sio Korani.
Ulisoma wapi? Ulisoma wapi? Aya gani?
Malaki 3:10 ambayo inaongelelea kuhusu matoleo kwa upande wa Kristo, ambapo nyinyi mmesema
Kidogo, dakika kidogo tunaongea na simu.
Ikitolewa inapewa nani?
Dakika kidogo tu.
Ikitolewa inapewa nani?
ni sisi wa Kristo tusome tuelewe na tufuate hiyo.
Ha?
Vile nyinyi mnasema mnatoa hiyo yenu
Mimi nimeeleza na nimeeleza vile Korani inasema, na tukasema sadaka inapewa maskini na zaka pia ndio hizo zote ni vitu yetu ni 2.5%.
asilimia ngapi haswa? Yetu ni 10%.
Wapi imeandikwa 10%? Mpaka sasa hujanipatia haya basi.
Leta kitabu.
Hii kitu mpatie atoe 10% bali imeandikwa. Utoe 10%.
Leta zaka.
Sasa wewe ufanye kazi pale kwa muhindi pale industrial ya uchoke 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 uchoke, unatembea mguu, hata unarudi mguu, lunch unakula mahindi, huna hata pesa, alafu mtu akuja ati akudanganya kwambia utoe 10%. Wewe uone wewe unadanganywa? Utafunguka macho lini? 10%. Tena unatoa 10% unaenda kupatia mtu ambaye ameshiba. Kwani usipelekee hiyo? Kama unataka kutoa basi upelekee mama yako.
Hapana.
Wewe kuna baraka unaweza pata. We ngoja kidogo. Kati ya mchungaji na mama yako na baba yako, nani ako na baraka?
Hao wote wako na baraka.
Nani na nani?
Mchungaji, mzazi, wote wako na baraka.
Ha? Wapi Mwenyezi Mungu amesema wachungaji wako na baraka kwako?
Wachungaji kwetu Kikristo.
Na utoe andiko. Nataka andiko kwa sababu Mungu amesema mheshimu baba na mama utabariki, ndio siku zako ziwe nyingi hapa duniani. Sasa nataka uniambie wapi amesema?
Sasa sikiza nikueleze.
Kwa sababu ile kitu natetea ushahidi una kwanza. Fungula.
Sikiza.
Haya, nakupa nafasi.
Sisi wa Kristo Wachungaji wanasimamia nafasi ya Mungu kwetu sisi, kwa wale ambao hawajaokoka. Unaona, wao ndio Mungu hunena nao kwa ajili ya maisha yetu, nao wanakuja wanatuhubiria. Kwa hivyo
Kwa hivyo walikuambia utoe fungu la 10.
Fungu la 10 kulingana vile nilisoma na vile
Ulisoma wapi? Hiyo ndio shida. Ulisoma wapi? Hawa watu unaona hawa watu wako hapa wanataka waende nyumbani na faida. Ni wapi ulisoma ndio waende nao wakajisomee nyumbani? Vitabu hawajabeba.
Kitabu ya Malaki kinasema vizuri sana.
Ya Malaki inasema zaka. Hakuna pahali imesema fungu la 10.
Ndio hiyo zaka hiyo.
Kwa nini unaongeza kitu ambaye hakuna?
Ndio hiyo hiyo zaka hiyo.
Na nikakuuliza, na nikatoka hapo Malaki nikajibu, nikatoka hapo nikaenda kwa Yesu. Nikakuuliza kuna pahali Yesu alisema watu watoe fungu la 10?
Yesu iliandikwa Yesu ya kwamba tutoe zaka kamili, si Yesu alisema tutoe fungu la 10.
Kwa hivyo Yesu hajawahi ongea kitu yoyote kuhusiana na mambo ya
Alisema tutoe zaka kamili.
Alisema wapi, katika kitabu gani?
Kwa hiyo hiyo Malaki ndio inasema.
Kwani Yesu wakati ya Malaki Yesu alikuwako duniani? Ama alikuwa amezaliwa?
Ni maandiko yaliandikwa.
Ndio hivyo, lakini nauliza wakati ya Yesu, Malaki na Yesu na Malaki si wako mbali sana?
Kuwepo kwao mbali, sisi hatuwezi elewa, sisi tunasoma yale ambayo tuyaelewa.
Haya, elewa hii. Haya, msomaji. Haya, chukua, acha nikusaidie. Kwa sababu naona wewe unataka watu wajue ukweli, unajaribu kuficha ficha maneno, wacha nimuulize Yesu. Je, Yesu wewe, hii sadaka inafaa kupewa nani?
Asante sana.
Simuulize.
Sadaka inapewa Walawi.
Inapewa Walawi? Haya, wacha nione kama wewe na Yesu nani mkweli.
Wako wapi hao Walawi?
Wacha wewe nione wewe na Yesu nani mkweli. 18:18 Luka.
Ye mambo ya Luka 18:18 inasema. Tufate maneno yako kama ya Yesu.
Atusikize Yesu. Atusikize maneno ya wanafunzi wake.
Maneno yako haitusaidii chochote, ya Yesu ndio inatusaidia. Inasema hivi. 18:18 mambo ni ya Luka inasema. Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mema.
Huyo ni mdosi. Unasikia, ukisikia mtu mkubwa alikuja ni mdosi, ni wale wanataka na maprado na nini, amekuja kwa Yesu na hela zake.
yani mwenye hela zake. Nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Akamwambiaje?
Yesu akamwambia, mbona unaniita mema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Twende.
Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, haya yote nimeyashika tangu totoni mwangu.
Ndiyo.
Yesu aliposikia hayo, alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado.
Sasa mwambie yule mdosi, mambo yote umeshafanya Basi kitu moja tu umebakisha. Kitu gani hiyo?
Viuze ulivyo navyo vyote.
Ufanyaje?
Viuze ulivyo navyo vyote. Ukawagawanyie maskini.
Yesu anaambia yule mdosi, uza mali yako yote ugawanyie nani?
Hivi sisi
Kidogo taratibu. Mimi nafuata maneno ya Yesu. Wewe sasa yako ni yako. Haya, ya Yesu anasema agawie nani?
Agawe maskini.
Kumbe sadaka ni ya watu gani? Ongea kwani.
Sio ulikuwa unataka kujibu.
Hapana.
Kumbe sadaka ni ya watu gani?
Hapana, si hivyo. Mimi ile kitu nilikuwa.
Kwa hivyo wewe kuwa na sadaka utapeleka wapi?
Sisi upeleka kanisani.
Hii maneno ya Yesu ni uongo.
Uliambiwa na nani?
Hivyo ndio desturi tulipata ikiwa.
Wacha desturi. Kitabu kinasema upatie nani? Nikuulize hivi. Wewe ule mtu unapelekea sadaka anatembea na gari moja kubwa kama Prado, kubwa sana, nzito sana, ya 10,000, si ndio? Milioni 10 au milioni 12. Sawa? Umepata mshahara mwisho wa mwezi. Umepewa pengine shilingi 20,000. Sawa? Ukatoa pesa yako pale. Utapelekea mamako na baba yako ama utapelekea huyo unapelekea?
Mama na baba watapata, lakini asilimia fulani hivi ambayo nimekuambia 10, hiyo itaenda kwa kanisa.
Hiyo 10 hakuna. Haijaandikwa.
Kulingana na wewe, hata kama hakuna nitapeleka kwa sababu.
Oh, kwa hivyo unapeleka, kwa hivyo unapeleka kinyume cha Biblia.
Kwa hivyo unapinga Mungu. Unapinga Yesu.
Wameandika leteni zaka kamili kwa sababu wale wenye watakuwa na mahitaji wakifika pale watasaidika.
Unajua, hebu tuulize wanafunzi wa Yesu. Yesu aliambiaje wanafunzi? Wewe ni mwanafunzi wa Yesu?
Hawezi kuwa mwanafunzi wa Yesu.
Wewe ni mwanafunzi wa Yesu ama si mwanafunzi? Tujue saa hii. Jua linawaka waziwazi. Mwanafunzi
Mimi ni mfuasi wa Kristo, unajua sasa.
Kwa hivyo wewe ni mwanafunzi wake.
Mwanafunzi si mwanafunzi. Mbona unaogopa kusema? Si useme tu.
Na huko nje ulikuwa unapiga kelele.
Ukiwa pale unaongea.
Ulikuwa unapiga kelele sana huko nje.
Sasa imekushinda.
Haijanishinda, Mimi namfuata Kristo.
Kwa hivyo wewe ni mwanafunzi eh? Haya, kama unamfuata Kristo, sikiza Kristo vile ameambia wanafunzi. 10:5. 10:7.
10:7 Mathayo.
Mathayo. Unaandika kalamu, chukua andike, uende ukasome nyumbani, ufanye research yako kidogo.
Hii hujawahi soma.
Hebu kuja pande hii kidogo wali. Sogea pande hii kidogo.
Haya, 10:5 Mathayo inasema.
Nasemaje?
Nashangaa na huyu jamaa Mkristo anapinga Biblia.
Akuja pande hii, akuja pande hii, alienda pande hiyo.
Awacha tu aone kwa sawa. Anapinga Biblia leo. Hao thna ashara. Hao thna ashara.
Ndio, wacha nikae pande hii.
Hao thna ashara. Yesu aliwatuma akawaagiza.
The Nashara unajua ni wangapi? The Nashara.
Sijui.
Oh, kumbe tukufundishe Kiswahili ni wale 12.
Hao thna ashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende,
Anasemaje? Mambo ya mataifa mataifa huko msiende huko.
Wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Ndio.
Afadhali shikeni njia ya kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndio.
Na katika kuinenda kwenu
Wakati mnapoenda
hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ndio.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mumepata bure, mumepata bure, mumepata bure, sio ulipishe, mumepata bure, toeni bure.
Nanyi toeni bure. Nanyi toeni
Msichukue dhahabu, msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa. Mapesa, angalia pesa. M-Pesa ilikuwa wakati ujue.
Kumbe Yesu anasema, kumbe Yesu anasema msichukue pesa za watu,
Mapesa msichukue.
mchukue pesa za kina nani?
Za watu.
Na nyinyi mnachukua pesa za kina nani?
Kataa hii pia tuone.
Sikatai.
Haya.
Hiyo ndio shida, hiyo ndio shida bro. Huwezi kuwa mtu anatembea na gari kubwa, ule ana gari kubwa ndio anafaa kupatie, si wewe uende umpe.
15.
10:7 Mathayo, Teremuka.
17 mpaka chini. Anzia 5.
Haya, swali lingine iko?
Iko mzuri, 5.
Una swali lingine ama niite mtu mwingine aulize swali?
Swali ile niko nayo.
Ah, uliza. Na utuulize swali ya Kiislamu.
Ndiyo, mimi nauliza Kiislamu. Kuna kitu moja huwa ilinikera siku moja nikasikia Muislamu anaita Mkristo kafiri. Sasa ndio nilikuwa nataka mfafanue ni nini kafiri, kafiri ni nini haswa? Wakati mnaita Kristo kafiri, ni nini kafiri?
Tuliita sisi ama wengine?
Yenye yule mwenye alita alikuwa Muislamu.
Oh, ali Muislamu mwingine. Aliita Mkristo kwa kafiri. Kwanza, kitu ya kwanza huo Muislamu alifanya makosa kubwa. Kwa sababu hakuwa supposed amuite kafiri. Kafiri ni yule mtu ameelezwa maneno Mungu amekataa. Huo ndio kafiri. Kama maatheist, naona wale maatheist hawana dini. Hawa ndio kafiri. Lakini hufai kuita mtu kafiri. Si ndio? Ngoja kidogo. Ati wanaleta hivyo hivyo. Mimi tangu nikuja hapa Jacaranda na kuja mara mingi. Umeshasikia tukiita mtu kafiri?
Hata leo ndio nimewaona mimi. Leo ndio nimewapata leo, sijawahi wapata.
Hujaiona? Basi kuna wale tunakuwa nao hapa kila siku.
Wengi sana hata.
Kwanza kuita mtu kafiri.
Ni makosa.
Korani hakuna pahali inasema hii Korani hii. Si unajua Korani wewe ama hujaijua? Korani umeshaiona?
Niiona lakini
Si mnaambia hapo msishike. Haya, shika leo tuone kama utakufa. Shika. Tuone kama mnadanganyaga watu, watu wanadanganyaga watu. Ukishika Korani utakufa. Utakufa wapi? Hii ni original language. Ile ilikuja naye ya Kiarabu. Hapa ni Kiswahili. Kiswahili unajisomea wewe mwenyewe. Haya, inaweza kuwa ni Kizungu, ni Kiarabu, Kizungu, Kiarabu, Kifaransa, Kiarabu, kilugha ingine. Any language katika dunia inatafsiriwa na hivyo. Lakini the original text ndio hii. Yeah? Unaona? Hii ndio Korani. Hii Korani nzima hakuna pahali imesema umuite Mkristo kafiri. Korani inasemaje kuhusu Wakristo? Sasa nataka usikie. Korani 5:82.
Mbili.
Ule huo alikosea. Unakosea. Sikia vile Korani inasema. Nataka sasa mnauliza maswali kama haya unaelewa. Sasa ulisikia huko. Sasa unaona mentality.
Hakukosea.
Ngoja kidogo usi concentrate mtu wa nje. Mimi wewe deal to deal na huyu.
Qur'ani 5. Qur'ani 5:82. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi.
Na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Tulia hapo kwanza, nataka nimueleweshe pole pole. Tunaambiwa utaona maadui zaidi kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina ambao hawana kitabu. Kuna ni wale watu ambao hawana kitabu, hawaamini kitabu yoyote, eh? Na Mayahudi hao ndio maadui wa Waislamu. Endelea.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanayosema sisi ni Wakristo.
Kumbe marafiki wa karibu kwa Waislamu ni watu gani?
Wakristo.
Kumbe walio marafiki kwa Waislamu walio karibu na sisi ni akina nani?
Wakristo kulingana na Qur'ani vile.
Kulingana na Qur'ani. Kuna kafiri hapo? Maliza hiyo andiko bado, hujamaliza bado.
Inasema hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavioni na wachao Mungu.
Tunaambiwa katika Wakristo kuna scholars na watu ambao wanamuogopa Mungu. Ndio Qur'ani inaeleza hii. Sasa si ile wakuambia huko nje ya kando, ni Qur'ani yenyewe na ndio tunasoma. Katika Wakristo tunaambiwa there are scholars na watu ambao wanamuogopa Mungu. Endelea.
Inaendelea kusema na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari.
Wakristo si watu wana kiburi kiburi.
Wakijua haki, huyafata,
wakijua hii maneno ni ya kweli wanafuata. Unasikia Qur'ani vile inasema?
Ndio.
Sasa ile kitabu, ile kitu, hii mambo ya kafiri iko kwa kitabu yako. Qur'ani haijai kubali imeita mtu kafiri. Ngoja kwanza utauliza swali, ngoja nimalize. Nimalize na huyu. Aya, Yuda 1:4. Sikia sasa Biblia vile inasema kuhusu mambo ya kafiri.
Ati nasaidia, ameomba usaidizi. Yuda 1:4. Sikiza babu. Mwenyewe alikuja kusaidia mtu.
Naomba, hii ni kitabu cha Yuda. Ile iko na peji kama 1 2.
Waraka wa Yuda.
Inasemaje? Yuda 1:4.
Wote. Mpaka kwako. Inasema hivi. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri. Watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii.
Nani?
Makafiri. Waliandikiwa hukumu na Mungu wakahukumiwa.
Wanaitwa nani?
Makafiri.
Si uongee bwana, umenyamaza.
Makafiri.
Imepatikana kitabu gani?
Waraka wa Yuda.
Biblia.
Katika Biblia ya Kizungu wanasema unbelievers.
Unbelievers.
Kwa Kiswahili wanasema nini?
Makafiri.
Kumbe hii kitabu ndio nakuita nani? Si Korani. Wale wanaitwa haya, tuone na kina nani?
Haya, ngoja sasa. Sasa ngoja. Sasa ngoja.
Tulia tu pole pole, tuende pole pole.
Tunashuka chini.
Pole pole tunashuka chini chini. Sio sisi hata hakuna pale tumwambie Kristo makafiri.
Inasema, Niendelee kusema. Makafiri Wabadilio neema ya Mungu wetu kwa ufisadi.
Wanafanya nini? Kwanza wanabadilisha mambo ya Mungu.
Kwa ufisadi. Nao humkana yeye aliye peke yake Mola.
Kwanza wanamkana aliye peke yake, Mungu ni wa peke yake.
Na Bwana wetu Yesu Kristo.
Unaona? Ametenganisha vitu ngapi?
Ndiyo, amesoma hilo andiko nimeelewa. Lakini yule aliyesema hiyo statement alikuwa ni Muislamu. Uelewe hivyo kuanzia mwanzo.
Wapi hii?
Nakuuliza hii ya kitabu?
Nyinyi.
Tunazungumza
Lakini Sawa, umesema, lakini nikakujibu vizuri, nikakwambia vizuri.
sio Qur'an.
Nimekujibu, nikakujibu swali vizuri, nikakwambia hiyo ni makosa. Ule aliitana hivyo ni makosa. Alikuwa hajasoma hii vizuri. Kama alikuwa amesoma hii vizuri, kama vile nimesoma, angeita mtu namna gani?
Hivyo hivyo ndio inafaa pia useme Biblia hivyo hivyo iko hivyo, si tugeuze onekana kwamba mimi na makosa.
Nimegeuza nini? No, hapa sijapata neno kafiri. Mkristo anaitwa kafiri. Lakini hapa nimepata, hapa kuna watu wanaitwa nini?
Makafiri.
Kafiri.
Ndio chunguza ujue ni akina nani. Sijasema umsaidie.
Hatujaomba usaidizi yako tafadhali.
Tulia baba. Tulia baba. Hajasema umsaidie.
Hakuna mtu anahitaji usaidizi yako.
Yeye amekuja peke yake.
Hatutaki.
Wacha nikwambie mjomba, huyu amekuja peke yake. Na kwa hivyo nipe mtu mwingine nafasi.
Kwa tafsiri. Shida iko kwa tafsiri.
Hakuna pahali Korani inaita Mkristo mkafiri. Na uende uulize mtu yoyote pahali Korani inasema Mkristo ni kafiri, hakuna. Enda uliza shekhe yoyote, hata msikiti iko hapa, nenda muulize. Hakuna andiko yoyote inasema Mkristo ni kafiri, hakuna. Hiyo hamna.
Kitu moja nilikuwa nataka kuuliza.
Haya, uliza sasa swali la tatu la mwisho. Nataka kuna mtu mwingine hapa anataka kuuliza swali.
Pale mwisho mlisoma, nimesahau kitabu, lakini mlisoma mkazungumzia Anania na mkazungumzia mauti. Ni nini hichi kilisababisha Anania kafa?
Hatujui.
Sasa hatujui ni nini elimuua.
Ai, wewe ulikuwa na sisi hatukuwa tutajuaje?
Sasa tu mimi sikuwako. Sasa nitakujibu aje?
Kulingana na maandiko umesoma.
Sijui, labda wewe niambie.
Wewe umesoma adhabu ya hiyo maiti.
Si hata wewe kwanza, wewe ndio zaidi unafaa kutueleza kwa sababu wewe ndio unasoma hiki kitabu.
Hiyo ndio semaga.
Umesoma hapa hapa kuhusu
Sasa ndio mimi nasema hivi, sasa mtu akikufa tunaambiwa alikufa na hatukujua, tuambiwe ni malaria, hatukuambiwa ni typhoid. Mimi nitajuaje ni ugonjwa gani?
nilikuwa nataka ufafanue hapo nielewe, kwa
Nafafanua nini?
Tuulize
Nafafanua nini?
Azania kama alikufa, nini ilisababisha kifo chake?
kidogo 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 kwa in short, Adam alikufa.
Hatujui.
Alikufa Adam.
Adamu alikufa.
Alikufa na ugonjwa gani? Sasa unatuuliza swali gani ndugu yangu?
Sasa swali lingine hiyo mzito. Haya, una swali? Nani mwingine hapa swali?
Swali lingine, leta swali lingine bana.
Haya, njoo hapa kwanza. Ngoja nijibu swali ya huyu. Unaweza uliza, kuja hapa karibu. Karibia tu hapa karibu tu. Utajibiwa tu, wacha kwanza nimalize na huyu. Mimi naitwa Hassan, na wewe unaitwaje?
Sasa mimi naitwa Geoffrey.
Geoffrey. Una swali yoyote ungetaka kutuuliza sisi Waislamu kuhusiana na sisi?
Na
Utuambie makosa yetu, tunafanya hivi, uelewi, unafanya hivi, hatuelewi. Una swali yoyote ungetaka kutuuliza?
swali yenye nataka kuuliza ni
Kwa sababu shida yenu, kwa ngoja kwanza, kwa sababu shida yenu ni moja.
Unajua hapa tumekuja kujifunza na kufunza watu. Hatukuja kupingana.
Tukija hapa mara mingi naona saa zingine tukitaka kuongea, mkitaka kutuuliza maswali, unakuta mara mingi mnatuuliza maswali ya Biblia. Tuulizeni maswali ya sisi Uislamu na Korani yetu. Mjue, mtake kujua kuhusu sisi. Tunakuaga aje? Haya, tuendelee.
so mimi swali langu niko na maswali mawili.
Haya, uliza.
Swali la kwanza, umetuambia sisi kama Wakristo, umetuambia vizuri hakuna mahali Biblia ilisema watu watoe sadaka.
Ai.
Wewe kumbe na wewe ulikuwa mbali sana. Mtu amekuja ameuliza mambo ya zaka. Nyinyi Waislamu mnatoaga zaka, si ndio? Si ndio? Na nikamueleza tunatoa, na hiyo zaka inapewa nani nikamueleza, na sadaka inapewa nani nikamueleza. Hiyo swali nilikuwa nimeshamaliza yote.
So sasa swali langu lilikuwa hizi zaka, sasa sisi kama Wakristo, juu ulisema kuna watu tunawapelekea hizo zaka na tayari wako na maprado, tena tunawaongezea hizo zaka. So sasa swali langu lilikuwa hizi zaka tunafaa tupeleke wapi?
Asante.
Sasa mchunga, ngoja kidogo Ali tulia, tulia Ali. Wewe si ndio unaenda kanisani? Si wewe ndio unaenda kanisani? Kitabu yako inakuambia upelekee nani?
Kitabu.
Unasoma kitabu gani? Unasoma Quran?
Bwana nasoma Biblia.
Unasoma gani? Hebu tuambie inasemaje? Inafaa upelekee nani kwa mujibu wa kitabu?
Sasa mimi kulingana na venye najua kulingana na Biblia.
Unajua wewe ama kitabu?
Si ndio nasema kulingana na maandiko.
Haya, toa hiyo maandiko.
Oh, haya leta andiko. Ai.
Kulingana na maandiko,
Toa.
ile kitu najua Biblia ilisema ya kwamba toeni zaka, yani ile kitu uko nayo, kwa mfano kama
Kutoa zaka, kutoa sadaka hiyo imekubalika. Hizo ni vitu zimekubalika. Hata sisi tunatoa zaka na tunatoa sadaka, si ndio? Lakini ikitolewa inafaa kupewa nani? That's the question.
sasa ndio swali langu mimi ndio nilikuwa nataka unijibu. Sasa sisi kama Wakristo, juu ulisema tukitoa tunapea mtu na maybe huyo mtu ako na Prado tena unamuongezea utajiri. So tukae nayo ama tupeleke wapi kulingana
Peleka hapa.
Oh, kumbe hajui.
Peleka hapa.
Hai ni hapa.
18 18.
Ai, kumbe hujui mahali ya kupeleka.
Peleka hapo. Ama hauna mahali ya kupeleka.
Haya. Ai. Bana. Angalia sasa.
Kama ni mahali ya kupeleka hiyo ni kitu rahisi tu.
Hii ni kitabu cha Luka 18
Na 18 10. Mimi siendi hivi, naenda kwa mwalimu mwenyewe.
18.
Mwalimu mwenyewe atakueleza pahali utapeleka.
Huyu ni Yesu anaongea. Yesu ndiye anaongea. Sawa? Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza Yesu akisema, Mwalimu mema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, haya yote nimeyashika tangu utotoni mwangu. Yesu aliposikia hayo, alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote ukawagawanyie maskini, maskini.
Je, Yesu alisema uza uniletee ama upeleke wapi?
ukawaganyiwe maskini.
Kumbe inafaa kupewa nani? Kwa hivyo kuanzia leo kuwa ukipea nani?
Eti maskini.
Haya, tumemaliza hiyo story.
Lazima upeleke kwa kanisa.
Kama ni lazima toa kwa Biblia.
Sasa
Malizana na wewe utavuruga wakati mwingine.
kumaanisha ukienda kanisani upate yao maskini upee hizo zaka, hapo umefanya makosa.
Unabarikiwa, unabarikiwa. Ukipatia maskini unabarikiwa. Maskini unabarikiwa.
Na sasa ukienda kanisani hizi zaka before utoe lazima utapeleka kanisani. So hautasema eti sasa hizi zaka wacha nikusanye maskini wote niwape. Wewe utapeleka tu kanisani kama fungu la kumi.
Fungu la kumi iko wapi? Wapi imeandikwa utoe fungu la kumi?
Wacha hata tuache fungu la kumi. Hizo
Ngoja kidogo, ngoja, wewe si umejibiwa.
Wewe tafadhali, sisi tumemalizana na wewe bana.
Wewe tulia kwanza. Wewe umejibiwa.
Ai, tumemalizana na wewe bana.
Ni wapi imeandikwa utoe fungu la kumi?
mpangilio wa kutoa na wa kupeana.
Biblia ndio ilisema.
Wapi imesema utoe fungu la kumi?
Biblia
Hao watu wanataka kukusikiza, watolee hiyo andiko imesema toa fungu la kumi. Unajua hivyo ndivyo mnadanganywa tu hivyo tu. Na mnakubali. Sisi hatukubali hivyo. Shekhe hawezi kuja msikitini aseme nimeambiwa na Mungu muwe mnatoa fungu la 20. Hakuna.
Watu wanafuata, unaweza fuata tu.
Eh?
So
Hiyo fungu, ngoja kidogo.
Kama hujui sema sijui.
Hiyo fungu la kumi. Hiyo fungu la kumi.
huenda
Ngoja kidogo. Hiyo fungu la kumi. Kuna pahali imeandikwa utoe.
fungu la kumi ilisema,
Wapi? Wapi?
Biblia ilisema hata kuenda naweza tafsiri.
Sasa hiyo Malaki 3 tulisoma na tukamaliza mambo yake. Hakuna pahali inasema fungu la kumi. Hata Malaki haijasema fungu la kumi. Eh? Unasikia? So kama huna andiko sema huna. Tuende kwa mambo mengine.
Kama hana anaongea nini?
Kama
Mama iko shida gani?
Mimi naitwa Protas.
Protas. Asante sana. Sasa Protas, ni swali gani ungetaka kutuuliza sisi Waislamu?
Nitauliza
Tuulize swali letu kwa sababu mkija mnatuuliza maswali yenyu ya kanisani. Mngekuwa mnauliza pastor kule, lakini mnakuja kutuuliza sisi hapa. Tuulizeni maswali ya Kiislamu, mjue Uislamu ni nini, tunafanya makosa gani, turekebishe kama kuna pahali tunakosea. Sisi mtuulize maswali ya mbona hamtuulizi?
bas, hapo umefika.
Haya, lete sasa.
Maswali yangu yataegemea kuhusu pande ya Uislamu
Asante sana.
na sitauliza lolote kuhusu Biblia.
Asante sana.
Swali la kwanza,
Kabisa.
mbona wale wanaohusika na Uislamu wanaua, na wanapoua, ule wakati wanaua, wanaua wakitaja jina ya yule anaabudiwa na Waislamu ambaye ni Allah?
Asante sana. Tunaona sasa maswali kama haya.
Hiyo ndio maswali.
Hiyo ndio maswali. Na ndio tunaona tunasema ukija hapa hiyo ni swali imeenda shule.
Imeenda shule. Ai.
Ukija usiambiako kule nje ama usiangalie kwa runinga TV, uliza Waislamu wenyewe tuko hapa.
Bwana.
Ameuliza hivi, mbona Muislamu akiua anatumia jina la Mwenyezi Mungu akiua? Ama sivyo?
Ndio.
Kwanza
Nitauliza yote kwanza.
Kwanza tuache tumalize hii.
tumalize moja tuende la pili.
Acha tumalize alafu nyingine.
Si ndio? Kwanza katika Uislamu. Uislamu unasemaje kuhusu mambo ya kuua? Je, Uislamu unakubali kuua ama umekataza kuua? Na kama umekubali kuua, kuna sheria imewekwa katika hiyo mambo ya kuua? Ashika Korani sasa. Naomba kwanza unitolee Korani 5:32. Hii sheria ambayo Waislamu wamewekewa na ilikuwa imewekewa pia wana wa Israeli.
Kwa sababu ya hayo 5 ndio hii 32 ndio hii.
Ndio.
Kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayemuua mtu bila yeye kuua mtu au bila kufanya fisadi katika nchi, basi ni kama amewaua watu wote.
Endelea.
Na mwenye kumwacha mtu hai kumsaidia kuishi ni kama amewacha hai watu wote.
Andiko la kwanza katika Korani inasema hivi: ukiua mtu bila sababu yoyote, Mwenyezi Mungu anakuandikia makosa, umeua watu wote wa dunia. Na ukiwacha mtu awe hai, kama ule alikuwa kwa basi kule Northeastern, alikuwa anazuia. Ukiwacha watu hai, Mungu anakuandikia ya kwamba umewacha watu wote wa dunia hai. Hiyo ni sheria ya kwanza ya Korani.
Sheria ya pili Mungu ametaja mara mbili katika Korani 17:33.
Na tatu. Angalia hapa 17 ndio hii, 33 ndio hii.
Anasemaje? Natoa tu aya mbili tu, alafu nifafanue.
Wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua,
Ndio. Kwanza Mungu anakataza katika Qur'an, usiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu hajakubali iuawe
isipokuwa kwa haki.
ila kwa haki. Haki gani?
Akahukumu hakimu kwa mtu huyu anastahili kuuawa, na akatoa amri ya kuuawa.
Ndio. Kumbe katika Uislamu unafaa hufai kuua mtu, unafaa huo mtu mchukue umpeleke kwa hakimu. Hakimu ndio atajua hii kesi, huu mtu anafaa kuuawa ama anafaa iishi, na kama anafaa kuuawa, hakimu wa mwenyewe aseme auawe. Kwa hivyo makosa makubwa sana katika Uislamu, na mtu wote ambaye anaua katika Uislamu, sisi tunamhesabu ni muuaji kama muuaji wa kawaida. Kama unaua ukitumia jina la Mungu, unajificha kwa Uislamu unaua watu, basi wewe tunakuhesabu wewe ni muuaji kama watu wengine.
Ni mfisadi.
Ni ufisadi katika, anafanya ufisadi katika ardhi. Kwa mfano, nataka tuende na nyinyi taratibu. Tuende taratibu tuelewane hapa. Kwa sababu hiyo kitu nilikuwa inasumbua watu sana. Watu wakiona mtu wanasema Waislamu ni wauaji. Nataka nikupe mfano kadhaa. Unajua First World War?
Tumeisoma.
Ilikufa watu 60 million. Ni kweli?
Ya kweli.
Waislamu walihusika katika hiyo vita?
Haikuandikwa wale walihusika walikuwa wanaegemea dini ipi.
Just be logical. Ilikuwa napigano between the West, the West na upande ya Russia na Japan. Ni kweli?
Okay, if
Ni kweli si kweli? Majority yao ni watu wa dini gani?
pale katika hiyo vita hakukuandikwa chini swala la dini.
Ngoja kidogo.
Iliandikwa ni vita zinaendelea.
Ndio mimi ndio nakupa mfano, Mimi najua hutakubali kusema, lakini vita ilikuwa inapigana na upande ya kutoka Europe na watu kutoka upande ya Asia.
Ni mfano unapewa.
1945 walipigana.
Okay, nikipeana tu mfano, upande wa Asia kuna nchi kama Pakistan ambayo imejaliwa Waislamu.
Ngoja kidogo taratibu, ni mfano napeana, wacha nimalize. Ngoja. Hakuna nchi yoyote, na usidanganye mtu yoyote, hakuna nchi yoyote ya Kiislamu ilihusika katika First World War na hata the Second World War, hakuna nchi yoyote ya Kiislamu ilihusika katika hiyo vita. Tuongee tu ukweli. Tuongee tu ukweli. Tuongee ile ukweli ambayo iliyoko. Kwa mfano kama unataka swali, nitakuja tu.
Umemaliza kuongea?
Wewe ukitaka tu. Mimi nataka ukuje uulize swali kwa sababu naona unaongea sana huko nje.
Unaongea sana.
So katika Uislamu tumekatazwa kuua mtu. Hiyo ndio kitabu inasema.
Umeelewa yale umesomewa?
Sisi tunaishi na Waislamu, tunaishi na ngoja kidogo.
Haya, swali lingine.
Tunaishi na Wakristo hapa Kenya miaka mingi
Swali lingine.
Nimekubali maelezo.
na tumelewa nao pamoja. Tumelewa nao pamoja, tunasoma shule pamoja, tunafanya kazi pamoja. Hakuna kuuana. Ukiona mtu anaua, huyo ni muuaji, the same same muuaji kama muuaji wa kawaida. Anahesabiwa hivyo kwa Mungu.
Swali la pili.
Hakuna pahali imesema hivyo. Hakuna. Hakuna. Korani 47:4. Sikiza.
Swali la pili.
Hata sheria 47:4, sikiza Qur'ani.
Sikiza vile Korani inasema. Inasemaje?
47 aya ya 4 inasema hivi. Allahu akbar. Basi mnapokutana vitani,
Sikiza sasa sheria ya vita katika Uislamu.
mnapokutana vitani na wale waliokufuru, wapigeni katika shingo zao, wafe mara mmoja mpaka
Endelea. Endelea. Sikizeni, nisikizeni, tulieni, tulieni.
ngoja hapo.
Mimi nawafundisha kitu ambaye hamjaifundishwa.
Sawa, wacha tulie.
Hii ni maadui wanapigana maadui kwa cheka.
Sasa mnacheka na mjui hata kitu gani kinakuja.
Sasa mlikuwa mnataka niwasaidiaje kama siwezi kuwafundisha? Si mnataka mfundishwe? Ndio mkitoke hapa ujue ukweli hapa hali iko. Endelea.
Kwani watu wakikutana vitani si wanauana ama wanacheza mereka tu?
Ukikutana vitani si mnauana tu?
Ai we.
Wanajeshi.
Ai.
Wanajeshi, hii ni mambo ya wanajeshi, wamekutana wenyewe kwa vita, sio sisi wa raia.
Wanajeshi ama wanajeshi maybe.
Endelea.
Basi mnapokutana vitani na wale waliokufuru,
Endelea.
wapigeni katika shingo zao, wafe mara moja mpaka mkiwashinda sana, hapo wafungeni, mwachukue
Endelea. Ndio. Naam.
Mateka.
Mateka. Hali ya kuwa ni mateka. Tena wawacheni kwa ihsani.
Angalia.
Tena tunaambia tuachilie.
Unaambiwa wewe Muislamu ukipigana na adui na umebeba mateka, hawa mateka ukija nao ukishika, yani ile wale mateka waachilieni hawa mateka waende zao.
Palestina na Israeli.
Ngoja kidogo nisikize bwana.
Hapa tuko Kenya.
Sasa wewe wacha ukimbia.
Hapa tuko Kenya.
Wacha ukimbia. Waachilie hawa watu wafanye nini? Waende kwao. Hivyo ndivyo inasema. Ni kweli si kweli? Eh? Ni kweli si kweli? Unaona vile imeweka sasa. Nilikuwa nataka ushike hiyo point. Unaambiwa Qur'ani inasema huo mateka umeshika, usimdhuru, umwache aende zake.
Na hao unaambiwa ni makafiri.
Hivyo ndivyo inasema.
Ni makafiri.
Na wale wanapigana nao hawa ni wale wapinga mu.
Sio Wakristo, makafiri.
Kuna baadhi inasema uwe, hakuna.
Haya.
Okay, nimalizie maswali yangu ni
Haya. Haya, malizia, wacha malizia maswali yako sasa. Haya, Ali, tumalizane na huyu kwanza.
Acha tumalizane na huyo.
sasa hapo umejaribu kueleza
Ah, twende sasa.
so swali ni hivi. Je, kama itahitajika tuelewe kuwa wale wanaua ambaye ni makundi yanaua yanahusika yamejipa jina, yameegemea pande ya Uislamu, imehitajika tuelewe kwamba ni wauaji tu wa kawaida kama wauaji wengine.
Ndio.
Inakuwaje hawa wauaji wa kawaida kama wauaji wengine makundi yao mengi yanakuwa yenye kuegemea upande wa Uislamu? Pili, mfano utapata Al-Shabaab, ISIS na Al-Qaeda na mengine kadha. Swali la pili hapo hapo, mbona tunaona hawa wauaji wanaoegemea pande ya Waislamu wanajitoa kafara wanapoua? Ni lipi wanapata katika kujitoa kafara wakiua wengine? Na iwapo ni kusingiziwa, wanaowazingizia kwamba ni Waislamu wanaua, wanawazingizia ili wapate lipi?
Ukiwa
Na wanaowazingizia ni akina nani?
kwanza, kitu ya kwanza nimeshakwambia. Wewe kama wewe ni Muislamu ukiua bila sababu unaenda motoni. Hakuna mambo ati ya kushida ati nikupeleke shortcut. Ukiua bila sababu yote motoni inakwenda. Tena unachoma kuliko shetani. Kwa hivyo tushinde tukizunguka zunguka, ndio ninakwambia wazi.
Usituzungushe zungushe kama roundabout.
Kama wewe ni Muislamu na unaua bila nini. Haya, nakupa mfano mzuri. Nakupa mfano mzuri. Sasa hii Waisraeli si wanaua? Si wanaua?
Waisraeli sasa
Nauliza nakuwa si unamaliza mambo ya mauaji. Waisraeli si wanaua sasa hii?
hawaui.
Wanafanya nini?
Haya basi imetosha. Imetosha. Imetosha Hassan. So swali lingine lete.
Nakuuliza, ngoja, Ali, ngoja kidogo.
Wanaondoa wauaji kwenye jamii kule Gaza.
Kwa hivyo wale wengine ndio wauaji, hawa wengine wakiua
Si wauaji.
Dunia ilikuwa imetulia mpaka Hamas ilienda kuua wananchi
hawa. Haya, tuache hiyo ya Hamas,
Basi
wasio na hatia
na Israeli
imetosha.
na wanauliwa.
wachana naye.
Sasa wewe peleka hiyo story kwa KTN.
Hiyo story ya kuuana kwa Hamas na nini, wewe peleka huko.
Peleka kwa KTN hiyo habari.
Kuja hapa. Kuja hapa. Unasoma kitabu gani? Unasoma Korani ama Biblia?
Mimi nasoma Biblia.
Unasoma Biblia? Ezekiel 9:5. Nataka unijibu hiyo swali.
Allahu akbar.
Hii si Korani.
Ezekieli
Korani ndio hii. Hii ni kitabu unasoma kila siku.
Na hata pia mimi nitarudi tu kwa Korani na nijibu hiyo hiyo swali.
9:5, mambo ya Ezekieli inasema. Haya. 9 aya ya 5, sikiza hapo. Ni kitabu chako.
Ule mwingine alikuwa anauliza swali yako wapi? Ule. Acha nimalize hii moja.
Wewe uko na elimu nyingi sana yako hatuwezi.
Aliendelea. Ali, soma hii.
Kana hiyo elimu yako.
Soma hii, soma hii. Soma.
Inasema hivi, Ezekieli 9.
Ezekiel 9:5. Hiyo ni kitabu yako ile unasomaga.
Na hao wengine aliwaambia, nami nilisikia, piteni kati ya mji,
Aliwaambiaje? Wanaambiwa hawa wanajeshi hawa wapite katika mji. Hii ni kitabu yako.
nyuma yake mkapige jicho lenu lisiachilie wala msione huruma,
Nyuma yake. Wanaambiwa kwanza wasione huruma.
waueni kabisa,
Wanaambiwa waue watu kabisa. Ni Biblia hii.
waueni kabisa.
Hii ni kitabu yako. Angalia vitu mambo tuko.
Kweli napata.
Ni ukweli eh? Kwa hivyo hata nyinyi mnaua, sio?
Napata jinsi unavyosema.
Hata nyinyi mnaua.
Endelea, endelea.
Inasema hivi, kumbe ni ukweli.
Na ndio wanafanya huko hata sasa hivi. Endelea, endelea, endelea.
Haya, sawa. Ngoja basi.
Endelea, endelea, ngoja kidogo, maliza andiko, nataka niambie.
Ngoja sasa. Usiende huko. Usiende huko.
Narudia vizuri eh?
Kweli nimekubali.
Na hao wengine aliwaambia, nami nalisikia.
Hao ni wanajeshi wanaamrishwa ndani ya Biblia, wanapigana na maadui.
Ukweli.
Wanaambiwa katika hawa maadui, endeni mfanye nini?
Piteni kati ya mji nyumba yake, mkapige jicho lenu lisiachilie, wala msionee huruma, wala msionee huruma.
Huruma kweli.
Endelea.
Waueni kabisa,
Unaona vile Biblia inawaambia?
Waueni kabisa, waueni kabisa.
Kabisa. Maadui.
Ni maadui.
Endelea, endelea, endelea. Sasa ubaya yenu ndio hiyo.
Wacha
Wakati nilikuwa nasoma Korani mlikuwa mmenyamaza.
Ah, ndugu yangu, usiende huko.
Wakati nimeingia katika kitabu hamtaki kusikia. Unaona sasa, don't be double standard.
Hii ni Biblia ndio inasema.
Let us be fair. Let us be fair. Ameuliza swali nimejibu. Sasa nasoma, maliza hiyo, maliza.
Haya, inasema hivi, waueni kabisa mzee,
Hiyo ndio swali ya mwisho, tuende kwa photocopy nyingine. Unaona kitabu yenu vile inasema, hata ukipata mzee,
mzee na kijana na msichana na watoto wachanga na wanawake, ai, fagia kabisa.
Na msichana Ha, kuja sio swali. Kitabu yenu hiyo ndio inasema. Sio kitabu yetu, ni yenu hiyo.
Unamsongesha ndio yaisha, hajamaliza story yake.
Si nimeisha?
Ai, hajamaliza.
Nataka tu ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Hii aya iko sawa.
Mjomba, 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 nataka nipee watu chance. Saa hii saa zinaenda. Wewe umeuliza maswali mawili, mwingine akuja uliza. Mjomba kwanza, kuja kwanza.
nalainisha ile ulikuwa umeni nini?
Kuja kwanza, kuja kwanza. Kuja kwanza.
Unalainisha nini?
Haya. Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Unataka kulainisha nini?
Wacha mwingine aulize swali. Unajua swali lako umekuja na maswali ya fitna, mambo ya vita.
Hata wewe ulitukoroga. Hujaleta kitu.
Hapa hatupigani. Hapa si hatukuja kupigana.
Sasa hiyo ya kwanza, hiyo ni swali ya kwanza nishakatwa.
Unauliza the Palestina, sijui Hamas. Hiyo ni mambo ya watu kaulize huko Israeli kwa nini wanapigana?
Hiyo swali ya kwanza nishakatwa.
Afadhali uende kaulize huko. Wakaambia kwa nini wanapigana?
Kuna idea
Majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa David.
Kidogo kidogo tafadhali.
David, asante sana.
Hapo unajua tuna rekodi.
Ungetakaje kuuliza sisi Waislamu swali? Swali gani ungetaka kutuuliza sisi tukujibu?
Sasa mimi nitauliza swali yangu.
Na usiulize ile limeulizwa, hatuwezi rudi nyuma.
Uliza swali linafundisha watu.
Kama huna lako umekuja naye, kama unataka kuchangia ili kwako, hiyo hatutarudi.
Haya.
Mambo ya kupigana hiyo tutarudi huko.
Mimi swali yangu ya kwanza ni hii. Kwa nini Muislamu anachukia nguruwe?
Si unaona sasa? Hiyo ni swali mzuri.
Oh, swali nzuri tu.
Hiyo ni
Sasa si umeuliza?
Swali mzuri.
Haya, ngoja ujibiwe.
Haya, Waislamu kwanza, wacha nikujibu.
Kwa nini wanachukia?
Kwanza sisi hatuchukii nguruwe. Kwa sababu nguruwe sio mimi niliumba, wala si Muislamu aliumba nguruwe. Nguruwe ni kiumbe cha Mungu. Lakini Mungu amepeana mipaka. Kula hii, wacha hii. Kula hii, wacha hii. Siwezi kuchukia kitu ambayo kila kitu kimeumbwa hapa duniani, kiwe kibaya kizuri, kina haki, kiliumbwa na Mungu. Utachukiaje vitu ambayo Mungu aliumba? Siwezi chukia mimi. 5:3 Quran.
Angalia vizuri eh.
naangalia.
Angalia vizuri eh. Ndio hii. Leo oh, 5:3, sorry.
5:3 Quran.
Haya ndio hii. Mumeharamishiwa nyamafu.
Tunaambiwa tumeharamishiwa, it is prohibited kama sisi Waislamu.
Nyamafu
Nyama ambayo imekufa. Muislamu akiona ng'ombe imekufa pale ama mbuzi ama kondoo hawezi kula.
na damu.
Na damu, sisi hatukuli damu. Damu wale wanakula hii mitura. Najua hii inaitwa mitura hii. Hii inawekwa damu. Tumekatazwa hatukuli hiyo.
Nyama ya nguruwe.
Na nyama ya nguruwe. Tumekatazwa na katika Uislamu kula nyama ya nguruwe. Sasa narudi upande yako pia. Na wewe unakula nyama ya nguruwe?
Hey, mimi nakula sana.
Asante.
Unakula, asante sana.
Mtu mzuri sana.
Niulize Biblia, unafaa kula nyama ya nguruwe ama hapana? Ngoja kidogo.
Ngoja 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 ndugu yangu.
Utakuja tu, utakuja tu.
Hai.
Ngoja.
Hiyo bado ni swali ya kwanza na ya pili na
Inakuja, inakuja, inakuja
Inakuja.
ya vita mmekataa.
tu. Haya, Walawi 10
16 11:7.
11 7 Walawi.
Angalia hapa.
Walawi Leviticus 11 11%.
Angalia kama unakula nguruwe. Kama unakula nguruwe jikoni unaenda. Hatukufichi, ni Biblia imesema. Na nguruwe.
Musa anaambiwa wana wa Israeli na nguruwe.
Angalia hapa. Ama ni hii ni kunguru ama ni nguruwe?
Nguruwe.
Haya. Na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najis kwenu.
Musa anaambiwa wana Israeli nguruwe ni najisi kwenyu.
Msile nyama yao,
Nyinyi wana wa Israeli msikule nyama ya nguruwe
wala msiguze mizoga yao.
Wala hata kuiguza hiyo nguruwe, wachana naye.
Hawa nguruwe ni najis kwenu.
Hakutosheka hapo. Wakati ya Nabii Isaia akuja naye akaambiwa mambo ya nguruwe. Watu wangu mambo ya nguruwe 65 ina Isaia.
Angalia hapa.
Na hiyo mambo ya nguruwe tu inazungumziwa.
Yaani hivi wewe ni moto inawaka.
Haya.
Hivi ni moto unawaka.
Hata nimengoja tu kuenda kupaa.
Haya, ngoja sikia hapa basi.
Haya. Inasema hivi, waketio kati ya makaburi. Waketio kati ya makaburi.
Ndio.
Na kulala katika mahali pao pasiri.
Ndio.
Walao nyama ya nguruwe na mchuzi wa vitu vichukizavyo katika vyombo vyao.
wanaokula nyama ya nguruwe na supu ya na vitu mbovu mbovu wanakula Ndio.
Watu wasemao simama peke yako.
Ndio.
Usinikaribie mimi. Kwa maana
tena wao watu wa kula nguruwe wanasema hao ni watakatifu.
Kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Endelea.
Watu hawa moshi.
ni Mungu anasema huwa watu wa kula nguruwe ni moshi Puani mwangu.
puani mwangu. Moto.
Moto
uwakao mchana kutwa.
Kula nguruwe ende motoni. Short and clear.
Lakini hizo zilikuwa sheria za Musa.
Bwana.
Ndio maana nimesema Yesu
Fungu la pili ni katika Biblia nataka kujua ule Mungu ambaye Waislamu wanaabudu aliyeitwa Allah alizikwa wapi?
La ilaha.
Sasa hiyo sio swali.
Si ndio?
Yaani Mungu na Mungu hakufa azikwe.
Yaani
wewe hata una swali.
Alizikwa kama
Hata una swali, wewe una swali.
Mjomba, hiyo sio swali. Mimi naitwa Hassan.
Mimi naitwa Evans.
Tuuliza swali hizo Waislamu tukujibu.
Swali langu ni je, sisi wa Kristo tunaamini Yesu Kupitia kwa Mungu.
Yes.
Na nyinyi mbona mwezi muamini Yesu? Na Yesu ndiyo njia ya kupeleka kwa Mungu.
Asante sana. Swali lake ameuliza vizuri na ameiweka sawa. Alafu wale wanaongea hapa nyuma, mrudi nyuma
tafadhali kidogo ustadh, kidogo
tu, kwa sababu inashika sauti pande hii. Endeleeni hapo na mzee wetu hapo. Ameuliza swali mzuri. Amesema yeye kama Mkristo na Wakristo wanamwamini Yesu na wanamwamini yeye ndio njia ya kuwapeleka watu kwa Mungu, sio?
Yes.
Na sisi Waislamu tunasema tunamwamini Yesu, si ndio? Ama sivyo umesema?
Nimeuliza hivyo.
Kwa nini hamumwamini Yesu? Hiyo ndio swali sio Muhammad.
Kwanza, Nafikiri hakuna watu wanaamini Yesu kuliko sisi Waislamu duniani. Sisi ndio tunamwamini 100%. Wewe umwamini?
Mimi namwamini.
Unamwamini?
Oh, kwa mdomo.
Unamwamini tu kwa mdomo.
Kwa mdomo.
Ndio sababu.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo, tunaenda taratibu, tunaenda taratibu tu. Kwanza Korani inasemaje kuhusu Yesu? Hii ndio propaganda zinawekwa huku nje. Waislamu wamwamini Yesu, Waislamu wanaamini Muhammad, hawamwamini manabii wengine. Sasa sikiza Korani vile inasema. 3:45.
Angalia hapo. Hujaona Yesu kwa Qur'ani?
Kama hujaiona Yesu kwa Qur'ani, tunamuitaga Isa.
Leo ndio utamuona kwa Qur'ani.
Isa bin Maryam.
Haya.
Isa bin Maryam. Sio Yesu.
Someni vitabu bana. Ndio mtajua.
Sio Yesu. Kwa sababu tukija kwa jina utaniambia jina lake original alipewa na mama yake ni gani? Kwa sababu Mariamu hakuwa anaongea Kiswahili, hakuwa anaongea Kizungu, hakuwa anaongea Kifaransa, hakuwa anaongea Kiarabu. Jina lake alipewa ni original ni gani? Kwa sababu Yesu wazungu wanamuita Jesus, si ndio? Wayahudi wanamuitaje Yesu? Wanamuitaje Yesu?
Wayahudi
Jews wanamuitaje Yesu?
Yeshua.
Haya, Wafaransa wanamuitaje? Jezi.
Na
Wakija hapa kwetu Kenya tunasema Yesu. Ukienda kwa kabila yako inabadilika jina. Jina la mtu alibadiliki baba. Jina la mtu. Ukiitwa kama unaitwa Onyango ama Kamau, uende Amerika utaitwa hiyo jina ama litabadilika?
Hapana.
So hapo tutakuja mambo ya majina baadaye. Tumalize hii kwanza.
Tutakuja baadaye. Wacha tumalize hii. Huyu mzee ako na swali mingi sana. Unaona vile anafurahia sana.
Sawa, atakuja tu.
Time ndio imeenda. Haya, sawa.
Soma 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 Ali.
Inasema hivi, kumbukeni waliposema malaika. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kuambia zao kadhaa pasina kuingiliwa.
Ndio.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Sikiza vile Qur'ani na explain Jesus.
Mwenye heshima.
Tena Qur'ani inasema huyu ni mwenye heshima hapa.
Mwenye heshima Katika dunia.
hapa wapi?
Na akhira.
Na huko
siku ya mwisho. Na miongoni mwao waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake.
Kwa hiyo tunaambiwa kwanza, muujiza wa kwanza, nyinyi mnasemaga Yesu alitengeneza pombe, si ni kweli?
Hapana.
Mabalasi.
Ndio hiyo.
Hatuwai amini hivyo.
Oh.
Alitengeneza wine pale Kana.
Haya, yule amesema.
Ina iko, hii kitu iko. Lakini sisi tunaamini, tunaambiwa hivi. Katika Qur'an tunaambiwa Yesu alianza kuzungumza akiwa mtoto mdogo. Hakuongea mpaka kufika miaka 12, aliongea akiwa mdogo. Nani? Ngoja kidogo tulia. Unajua hata hatuelewani pande.
Huyu mzee unajua kama maneno mazuri sana.
Kwa hivyo Yesu tunaambiwa atakuwa aliongea kuanzia akiwa mtoto mdogo na akiwa mtu mzima.
Mambo ya dini.
Mambo ya dini. Alikuwa anaongea akiwa mtoto mdogo na alikuwa anaongea. Unasikia vile tunaambiwa? Kwa hivyo sisi tunaamini. Sisi manabii wote tunaamini wote. Hakuna nabii tunawacha. Qurani 2:136.
Qurani 2:136. Angalia hapo sasa. Semeni nyinyi Waislamu.
Sisi Waislamu tunaambiwa tuseme.
Tusinyamaze. Tunasema vile tunasema saa hii. Semeni nyinyi Waislamu. Waambiwe Mayahudi na Manasara.
Ni Manasara ni Wakristo.
Waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu
na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu.
ambaye ni Qurani, Tunaamini yale maneno yaliyoletwa kwa Ibrahimu na Ismaili na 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 kizazi cha Yakobo chote, na maneno ya Musa tunaamini, na Isa ambaye ni Yesu tunaamini,
na Ismaili na Isaka Yakobo kizazi chake Yakobo na yaliyopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Ndio.
Hatutofautishi baina ya yote katika hao.
Sisi manabii wote
wote
manabii wote
tunawaamini, na sisi ni Waislamu.
Tunawaamini manabii wote sisi. Hakuna nabii hatuamini.
Jatelo.
Na sisi bado nimalize. Ulisema ya kwamba unatumia Yesu ndio ufike kwa Mungu, si ndio? Ngoja kidogo. Unatumia Yesu ndio ufike kwa Mungu. Na sisi Kwanza sisi tukitaka kuomba maombi kama Waislamu, sisi tunaombaga direct kwa Mungu.
tumalize hiyo kianza.
Hatuombi maombi kupitia kwa Muhammad. Tunaombaga direct kwa Mungu. Kwani Mungu hakujui?
Mungu anakujua.
Si anajua shida zako zote. Kwa nini usimuombe direct?
Ameleta mwanawe Yesu Kristo, ndio at least hiyo ndio njia.
Na Yesu anakujua wewe Mkenya.
Ukimwamini.
Ngoja kidogo, anakujua. Nataka tu nikwambia ngoja kidogo taratibu. Nani usiingilie kitu. Nilisema kama unataka swali ukuje. Na wewe hutaki kuja. Lakini una interrupt wakati sisi tunaendelea. No.
Angalia kesho.
Yeye amejileta
mwenyewe. Kesho uje mapema.
Si ukoje sikize. Wacha watu wasikize, ule anataka kusikiza sikize. Nauliza hivi, wewe Yesu anakujua?
Yesu ananijua.
Ananijua. Unaonaje nimuulize kama anakujua?
Kwa kiroho.
Kwa kiroho ama Kitabu iko hapa.
kwa Biblia? Kwa Biblia.
Kitabu iko hapa.
Biblia si ndio hii?
Si mambo ya roho, ni Biblia iko hapa. 15:21 Mathayo. Nataka usikize vizuri, tayari uende pole pole.
Mosmos.
Pole pole asikie.
Haya. Mambo ni ya Mathayo 15:21. Sikize vizuri. Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Ndio.
Na tazama mwanamke Mkananayo wa mpaka ile Akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
akafanyaje? Huyu mwanamke anakuja kwa Yesu anataka usaidizi. Na yeye ni
jirani.
Jirani.
Wala yeye hakumjibu neno.
Yesu alikataa kuongea na huyo mwanamke. Alinyamaza kimya.
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwachilie aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Wanafunzi wa Yesu sasa Wanafunzi wamekasirika, wakaenda kwa Yesu wakamwambia, huyu Mkananayo mwambie aondoke, anatupigia kelele hapa. Wanamwambia Yesu hivyo. Yesu akasema, Yesu sasa akatoa, sasa ndio sasa ameanza kuzungumza.
Akajibu akasema,
Akasema nini?
Sikutumwa
mimi Yesu, I was not sent
ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu anasema I was not sent but only to the lost sheep of the house of
Israel.
Wewe ni Mwisraeli?
Tuongee ukweli. Hapa ni ukweli tunaongea.
Ndiyo. Usifiche ukweli.
Naweza kuwa kwa Israeli kulingana na mimi ni binadamu na Israeli.
Unaweza kuwa Mwisraeli kwa sababu wewe ni binadamu. Namuuliza Yesu, wewe unaweza kuwa Mwisraeli kweli? Hiyo Mathayo hiyo 19:27. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Utakuja time yako. Si ngoje time yako ukuje. Bona.
Hii 19. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vitu vyote.
Petro anamwambia Yesu, sisi kila kitu duniani tumeacha kwa ajili yako wewe Yesu. Nini tutapata huko mbele?
Tukakufata. Tutapata nini basi? Yesu akamwambia.
Akamwambiaje?
Amin, amin nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu, mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12.
ndiyo, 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 Endelea.
Mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Kumbe Yesu siku ya mwisho atakuwa akihukumu kabila 10 na ngapi?
12.
Ya nini? Wewe umo?
Yako iko hapo, kabila yako.
Tuongee tu kweli. Unajua hakuna haja ya kuficha. Hakuna haja ya kuficha, hakuna haja ya kuficha.
Usiende,
Unaona sasa?
Usiende.
So many kuwaga mnasoma hizi vitu.
John 3:16, fungua John 3:16.
Ngoja kidogo. Sasa wewe waondoke.
Aiendange namna sasa, njoo sasa. Tunakupatia nafasi. Tumemwondoa. Njoo chatela.
Brother.
Mzuri.
Mimi naitwa Hassan.
Mimi naitwa Musa.
Musa, asante sana.
Mimi swali nafikiria nyinyi ni walimu wa dini.
Si walimu ni wanafunzi tu, kujaribu tu.
wanafunzi
Kuchambua.
Ni kitu gani unataka ngoja, kitu gani unataka kutuuliza sisi Waislamu?
So ile kitu nataka kujua kwanza kabla hujaanza kunifunza neno ama kunieleza, nataka kujua iliafikia wapi ndio ukakuja na neno kusema ya kwamba huyu ni Mkristo na huyu ni Muislamu. Ili hali pale katika hekalu hatukuwahi Yesu ametenga siku ya Wakristo kuwatembelea na siku ya Waislamu. Alikuwa anahubiria watu wote kwa wakati mmoja. Yeah.
Asante sana.
Kwa hivyo hii tofauti imetoka wapi?
Tofauti imetoka wapi? Mimi namuuliza Yesu. Mimi simuuliza mtu mwingine.
Tuulize Yesu. Wewe Yesu.
Mimi naenda direct kwa Yesu. Mimi siendi kando kando.
Wewe Yesu unasemaje?
4:44 Kitabu cha Luka.
44 Yohana. Luka.
Mimi namuuliza Yesu.
Acha tuulize Yesu. 4
Mimi sitaki kwenda kando kando.
Sawa? Utaridhika na Yesu?
Vyovyote vile.
Haya, sawa. 4:44 inasema hivi: basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya.
Endelea, endelea.
Ikawa mkutano walipo 4:16 4:14 ndio nianze.
4 14. Unaenda mbali.
44. Haya. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Endelea.
Akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Ndio.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Endelea.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe desturi ya Yesu tunaambiwa kila siku ya Sabato ya maombi anaenda kwa nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi ni lugha ya kule Israeli, mimi sijui. Wewe unajua ni nini?
Mimi sijui.
Haya.
Ngoja kidogo, tulia tulia Ali. Waislamu ndio waliandika Biblia?
Hapana.
Iliandikwa na watu gani?
The chosen one.
The chosen one. Sasa the chosen one wamekuwekea kamusi ndani ya Biblia. Wakwambia neno likikutatiza uangalie kwa kamusi ya Biblia. Angalia hapo nyuma na umpatie asome mwenyewe.
Haya.
Sinagogi.
Sinagogi, soma watu wakisikia, watu wanataka kusikia.
Msikiti wa Wayahudi.
Toa sauti ya ugali bana.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Wayahudi walijenga nini?
Okay, msikiti.
Kwa hivyo Yesu alipokuja naye akaenda wapi?
Mimi naambiwa alienda katika hekalu, sijaambiwa alienda mahali.
Andika.
Sasa
Usikatae, usifiche ukweli.
unajua hii mambo ya kufichaga watu ukweli, hii maneno kama haya nafikiri tangu uzaliwe hujaiambiwa na utaambiwa, kwa sababu kuna watu ambao wanatumia haya maneno watu wasijue ukweli.
Usiwe defender. Usiwe defender. King James Version. King James Version.
Hii ni King James Version. Kuna mwingine ako na swali? Ngoja kidogo, kuna mwingine ako na swali? Si huyu.
Haya, njoo.
Au kuja hapa.
Oh, una ya pili.
Ngoja kidogo, wewe nimalize na anasema na swali ya pili.
Hajamaliza.
Swali langu la pili, Tangu nianze kuhudhuria hii mkutano yenu, naona kana kwamba mnajaribu kusema dini ya Kiislamu ni kama ndio dini ya kwanza ama ile dini ambayo inatambulika zaidi. Maana ilifika wakati mkatueleza kwamba hii Ukristo ulikuja karibu miaka 14 baada ya Yesu kufariki.
Nani alisema haya maneno? Ni mimi ama ni kitabu?
Si ni wewe? Ni wewe.
Sio kitabu.
Nikasema hivyo.
Ulisoma kwa kitabu.
Nilisoma kitabu gani?
Siwezi jua mambo ya kitabu mimi, lakini ulinieleza.
Sasa unaona wewe unasema kitu ambaye huna ushahidi naye. Eh?
Nitamaliza kwanza.
Maliza maneno haya.
Maliza, hutapingwa.
Sawa.
Sasa kwani umekuja kupingana ama umekuja kutafuta elimu?
Kwa hivyo nilikuwa nauliza. Sawa, wacha nimalize. Unajua wewe unaanza kujibu na sijamaliza.
Haya. Sijajibu. Sasa nimejibu kitu jameni. Hata haya, maliza.
So umenikata. Okay, so swali langu ni je, kuna wakati Yesu Kristo amepata watu wameifanya nyumba ya babake kuwa soko.
Mimi nakupa kwa chance haya.
Wale watu ambao Yesu alikuwa anafukuza pale walikuwa ni Waislamu ama walikuwa watu gani?
Sasa labda niambie wewe kwa sababu wewe unasoma Biblia.
Pengine wewe ni Mkristo.
Wewe ndio unafaa kuniambia.
Sijui, kwa sababu naambiwa ndio dini ilikuwa ya kwanza na
Sasa usitake kuniwekea maneno, usitake kuniwekea maneno, usitake kuniwekea maneno.
Usituweke maneno kwa mdomo.
Ngoja kidogo.
swali nauliza, nataka kujua walikuwa watu gani.
Taratibu taratibu tu. Kwani wewe unasoma kitabu gani?
Wewe ulitoroka hapa saa hizi, ulitoroka.
Wewe ulitoroka. Wewe kwanza wewe tulia hapo.
Acha kelele.
Wewe ndio unasoma Biblia, mimi nasoma Korani hii.
Mimi nimeuliza.
Ngoja kidogo. Sasa kwani wewe si unasoma Biblia?
Sawa, sikatai nasomewa.
Ngoja kidogo taratibu, ngoja kidogo. Si unasoma Biblia?
Huwa nasomewa.
Unasomewa. Ule anakusomeaga, umeshaimuuliza hiyo swali?
Hapana, juu yeye mimi naamini kila ambacho ananiambia ni kweli.
Anavyosoma ni ukweli.
Kwa hivyo kila kitu ukiambiwa unakubali tu.
Kwa maana imetoka kwa Biblia lazima nikubali.
Kwa hivyo kila kitu ukiambiwa, hata ukiambiwa kitu ambaye si kweli unakubali tu.
As long as imetoka kwa kitabu kitakatifu ni lazima nifate. Sawa. Siwezi pinga.
Sasa shida ni nini sasa?
Mimi nataka kujua kwa sababu ulitueleza ama kitabu ambacho ulisoma kilisema ya kwamba huu Kristo ulikuja karibu miaka 14 baada ya Yesu Kristo kuondoka.
Jameni, tangu nikuje hapa sasa ile nimekuja hapa wale walikuwa hapa.
Sio leo.
Ngoja kidogo.
Usitupandikizie kitu hakuna.
Nimeongea mambo yote kuhusiana na Wakristo.
Au Kristo ulikuja lini?
Nimeongea? Sijaongea. Kitu gani nimeongea? Hakuna kitu nimeongea.
Nje ya kitabu.
Tulikuwa tumepanga katuambia ni
Sasa huyu anajaribu
Nje ya
Wakristo ulikuja baada ya
kusema.
kitabu.
Yesu nini? Huko.
Sasa naona nyinyi hamna maswali.
Kristo ulikuja siku gani?
Haya.
Naona maswali ni kama imeisha.
Sasa swali.
Ni kama swali.
Sasa umechanganyikiwa.
Sijajichanganya, nimesema sinagogi ni msikiti, si ndio?
Wewe
Sinagogi ni msikiti, si ndio? Nimejichanganya wapi?
Kidogo kidogo kidogo,
Sinagogi
rudi nyuma, rudi nyuma.
tafadhali tafadhali.
si ndio? Ah, wacha niulize ya mwisho basi.
Kidogo. Unaongea sana. Ngoja
Wacha niulize ya
Ngoja kidogo taratibu.
kidogo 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 kidogo, unaongea sana. Ngoja kidogo.
Unaongea zaidi,
Unaongea sana.
nataka kuuliza ya mwisho.
taratibu tu. Pole pole tu.
Kidogo. Kwanza tulia, hebu vuta
Haya, uliza
Nataka kuuliza ya mwisho.
pumzi kidogo.
ngoja kidogo avuta pumzi kidogo. Naona ako na ile spidi kidogo.
Haya, sawa. Haya, Yohana 14.
Haya. Hiyo unatuuliza swali ya Kiislamu ama swali yenyu?
Nakuuliza swali yenye mmesema juu nimeona umetusomea Biblia na ukatuaminia vile huwa inafanya, si ndio? Sasa Yohana 10
Ndugu yangu, mimi sasa wewe kwanza hata hujajua ile kitu nimesema.
Hata hujajua hii andiko ina. Ai ai ai, pole pole.
si ninauliza swali, si
Hey, unajua wewe hujajua hata ile kitu nauliza, hata sijui unauliza swali gani.
Ai.
Afadhali ule mtu ako na swali ya kuja aulize.
Aulize tafadhali.
sasa sina swali, nataka
Hebu kuja baba, kuja.
Wewe kuja bwana.
kuuliza swali.
Hauna swali wewe.
Kuja bwana. Wewe una swali?
Ai, una
Wewe una swali? Ona wewe ni kupotezea watu time tu.
kidogo kidogo tafadhali. Hebu uliza swali yako baba.
Haya.
Oya.
Ai.
Haya. Haya, mimi naitwa Hassan. Sasa hiyo maneno hiyo umesema umetoa wapi?
Ah, sawa basi. Haya, kama haiwezi jibiwa niko na
Si ati hawezi jibiwa. Unaona anatoroka?
Itajibiwa.
Si ati hawezi jibiwa.
Maandiko Yohana 14.
Maandiko liseme.
Yohana 14.
John 14. Ah, nisomeni. Mimi niko tu
Umekopeshwa.
14 ngapi?
siko mimi nimekuja tu niulize swali nijue. Unaona? Haya, alafu ya pili, kati ya Quran na Biblia ni gani ilitangulia kuandikwa?
Asante sana. Sasa ndio umeuliza swali. Sasa hapa ndio umeuliza nini? Swali.
Lakini utanijibu ile ya kwanza ukisha.
Ile ya kwanza na kujibu hivi. Na kujibu hivi. Na kujibu hivi. Yesu hakuji kukuchukua wewe kwa sababu anasema hivi, 21:12 kitabu cha Ufunuo.
12 ya Ufunuo. Kama utapatikana hapa.
Sasa angalia ule mwingine naye.
Ai.
Tutulie.
Si wamenikataza.
21.
21:12.
12. Ai.
Na pia mtu anifunulia John 14 yenye Wakristo anasema.
Uko na aya yako.
Simsome hiyo kwanza alafu
Kuna yako unatoa hapa.
Sasa unaona Yesu yuko wapi?
Kwa hapa na sisi.
Yesu.
Ai.
Ni wewe nauliza, saa hii tuko hapa Jacaranda. Mimi upande yangu. Mimi najua Yesu ako kwa Mungu huko mbinguni. Mimi najua hivyo. Na wewe Yesu saa hii tukiwa hapa Jacaranda ako wapi?
Ako kwa roho yangu.
Yeah. Yeah. Yes.
Kwa maandiko ama kwa kusema
kwa Biblia? Kwa andiko uko naye.
Kwa andiko.
Toa, shika. Toa Yesu kwa roho yako, toa.
andiko. Toa.
Toa. Yesu kwa roho yako. Kidogo tu.
Tulieni, tunaenda taratibu. Yeye amesema, mimi nimesema Yesu ako mbinguni kwa Mungu. Na yeye amesema Yesu yuko ndani ya roho Sasa hiyo andiko tunataka watu wanataka wapatie andiko.
Ako roho ya? Atoe.
Waende wakasome nyumbani.
Haya, sawa.
Na wewe nilikwambia
Utapasua pasua Biblia uharibu.
Unaona bado wewe ni
Toa aya iseme.
Sitapasua.
Sasa atatoa wapi?
Soma.
Sitapasua.
Soma. Yesu ako kwa roho yako. Toa.
Amesema Yesu ako ndani ya roho yake. Mimi nimesema ako kwa Mungu mbinguni. Mimi nimesema ako mbinguni kwa Mungu. Na yeye anasema Yesu ako ndani kwa. Haya, toa.
Bisa. Inasema hivi.
Gani mwambia hiyo watu ile andiko.
Watu waandike, sema.
Yohana 14.
Ngapi? Mimi ndio kazi yangu kusoma.
Nisisome kuanzia moja.
Moja paka wapi? Paka wapi? Sema point. Yesu ako kwa roho yako. Sema point, sema ni wapi?
Wacha nisome basi.
Gani?
Hata waste time.
Sita sasa ni
soma.
Sasa usome.
Wacha nisome.
Unasoma ngapi? Ni gani unasoma ndio watu wajue?
Haya.
Unasoma gani? Tuseme bali unasoma.
Nasoma 14.
14.
Aha.
14.
Yohana 14.
Ngapi?
14.
Ngapi?
14 14 14.
14 14. Haya soma.
Haya.
14 14 soma.
Mwacheni. Mwacheni.
Haya.
Wacha asome.
Aha, inasema hivi.
Toa sauti ya ugali.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Nami haya, mkinipenda sikiza, mtazishika amri zangu. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Kwa hivyo mkipewa msaidizi atakaa ndani yenu, si ndio?
Ngoja kidogo. Taratibu.
Sasa usingoja ngoja, usijijazie.
Kumsumbua. Wewe wacha kumsumbua. Nilikuwa niliwaambia nyinyi huyu jamaa anakuwa kazi yake ni kuharibu mikutano. Mimi namjua. Na nikasema kuanzia mwanzo. Wakati tulikuja hapa kelele kelele.
Ngoja, alikuwa ameongeza vitu, ngoja.
Ngoja kidogo, Ngoja kidogo
umemaliza? Nisombe watu wasikie.
Soma.
Soma hiyo andiko amesoma.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, kwa jina langu nitalifanya. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Asante sana. Jamani, tunarudi nyuma.
Lete sasa tafsiri yako.
Wewe wacha kuongea bwana. Tulia bwana. Wewe ulishindwa hapa, ulikuja hapo ukashindwa, ukaanza kuuliza swali lingine haina miguu. Sasa wewe tulia. Wewe uliuliza swali ambayo haina miguu. Nimeuliza hivi. Mimi nimesema hivi. Nataka tuelewane.
Tudili na huyu.
Na deal na yeye. Nimeuliza hivi, Yesu yuko wapi? Mimi nikamwambia Yesu yuko kwa Mungu mbinguni. Kule kwa Mungu. Wewe ukaniambia Yesu ako ndani ya roho yako. Andiko nao umetoa haijasema Yesu ako ndani ya roho yako. Sasa mimi wacha nikutolee andiko nithibitishe maneno yangu si ni kweli, si kama yako kusema Yesu ako ndani ya roho na yuko hapo.
ya kubandika
Mimi ngoja kidogo. Nisikize. Wewe ngoja mimi nitoe nithibitishe yale maneno nimesema si ya uongo. Matendo ya Mitume 7:55.
Angalia sasa.
Tuone kama mimi nimesema
maneno yenye ya wasomi. Sikiza.
Hapa tunaenda kiskola. Si mambo ya kuja kwa hivi hivi hivi, hapana.
Maneno ya wasomi sio ya iko ndani ya roho yako. Huyu yuko kwa Mungu. Inasema hivi. Lakini yeye akija Roho Mtakatifu.
Sauti kubwa usikize. Sikiza kwanza.
Lakini unajua ni kama wamefungua shule ya nasari pande hiyo.
Haya, tuendelee.
Inasema hivi. Lakini yeye akija Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu hajawahi danganya hata siku moja. Endelea.
Akakaza macho yake akitazama mbinguni.
Tumeenda mbinguni sasa.
Akauona utukufu wa Mungu. Akaona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Tunaambia Yesu ako wapi?
Mkono wa kuume ujue hatu na sikatai.
Ngoja, ngoja. Usiulize swali Hassan.
Wacha nimalize. Wacha nimalize.
Ngoja.
Wewe maliza andiko. Ngoja kidogo, taratibu. Taratibu.
Baba, ile upande unamtafuta hayuko.
Twende.
Huko usimtafute.
Maliza andiko.
Huko hayuko.
Maliza andiko. Maliza. Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Acha niongee moja.
Ngoja, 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 ngoja.
Mkono wa kuume wanatoshana.
Wanatoshana. Jamani, sikizeni.
Ngoja.
Kujibu.
Wewe, sikizeni.
Ngoja, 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 ngoja.
Sikizeni.
Wewe umekuwa sufi.
Jamani, tunayo taratibu. Anasema Yesu na Mungu wamefanyaje?
Wametoshana.
Wametoshana. Nani anakubalia Yesu na Mungu wanatoshana?
Hata wewe.
Hawatoshani. Sasa wewe hii ni kuprove wrong.
Haya, sawa.
Umesema Yesu na Mungu wametoshana. Wacha nimuulize Yesu.
Na
Wewe ngoja kidogo, taratibu. Ngoja kidogo. Tulia, tulia, tulia. Tulia, ni andiko la mwisho. Ngoja kidogo.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Haya, soma, soma Ali.
Yohana 1.
Ngapi, ngapi?
Soma Yohana 14:28. Tumalize hiyo andiko. Ya mwisho utakuja kesho.
14:28. Ni ile andiko umetoa.
Amesema Yesu na Mungu wanatoshana. Sasa wacha nimuulize Yesu.
Sikiza sasa Yesu anaongea.
Je, wewe Yesu mmetoshana na Mungu? Namuuliza.
Inasema hivi.
Soma.
Jatelo.
Soma, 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 soma.
Kadogo, kadogo.
Tumalizie hiyo. Tumalizie.
Oh, haya.
Dakika mbili ya mwalimu.
Inasema hivi. Mulisikia ya kwamba, huyu ni Yesu anaongea.
Huyu ni Yesu anaongea, anasema nini?
Mulisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu tena naja kwenu.
Ndiyo. Niliwaambia nyinyi. Ndiyo.
Kama mungelinipenda mungelifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba.
Naenda wapi? Naenda kwa Baba.
Kwa maana Baba Baba ni mkuu kuliko mimi.
Ni nani? Ni nani? Kumbe Baba ni mkuu kuliko nini?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Kesho, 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 kesho. Kesho, kesho, kesho.